Ya basi, muda uliopita tuliangalia kuhusiana na imani ya Mungu, na Mungu akatufundisha kuhusiana na jinsi yeye mwenyewe kile ambacho anakiamini. Alafu sisi kupitia kusikia tukasikia kile ambacho Mungu anaamini kuhusiana na huyu kondoo ambaye ni Yesu Kristo, kwamba hana mawaa, hana lawama na ni mtakatifu na ni mwenye haki. Hivyo ndio ile imani ambayo ilikuwa ndani ya moyo wa Mungu, na Mungu akaamini hivyo. Alafu akimtoa Yesu Kristo akaamini yoyote atakayemwamini huyu kondoo. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 18 mpaka 20. Yote atakayemwamini huyu kondoo basi atakuwa bila mawaa, maana huyu kondoo hana mawaa. Yote atakayekubaliana na imani ya Mungu, basi venye Mungu anamuona huyu mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, kwa hiyo hiyo imani Mungu atamuona yeye vivyo hivyo. Tukaangalia imani ya Mungu. Mungu anachukua dhambi zetu, anazihamisha na ziweka kwa Yesu Kristo. Yohana 1:29. Alafu Mungu anaamini kabisa dhambi zako na zangu ziko kwa huyu Yesu Kristo. So Mungu anataka mimi na wewe tuingie sasa katika imani yake. Of which wale walisikia wakaingia katika imani ya Mungu, wakajiona kweli ile dhambi yangu Mungu ameweka kwa Yesu Kristo, venye Mungu anaona yangu pia imewekwa vile vile. Tukaingia ndani ya imani ya Mungu kuwa uovu wangu na dhambi zangu zimehamishwa kwa Yesu Kristo. Mungu akaenda kaziadhibu kwa imani yake. Ile dhambi ambayo imewekwa kwa Yesu Kristo Mungu akaiadhibu. Tukaangalia katika Warumi 8 mstari wa 3. Mungu anaadhibu ile dhambi yetu, anaiadhibu katika mwili wa Yesu Kristo. Yesu akaamini imekwisha, Mungu akaamini imekwisha. So yote ambaye amesikia na akaika imani yake kwa ile imani ya Mungu, basi dhambi kwake pia inakwisha. Na Mungu pia anamhesabia imekwisha kwake. Imani ya Mungu. Tukaangalia kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 3. Tukaangalia faith of God. Tukatambua kumbe Mungu ako na faith, na hiyo ndio faith yake. Na Biblia yote pia ni kuhusiana na faith of God, imani ya Mungu. Tukaangalia Biblia ni takatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu na anataka kila mwanadamu basi awe mtakatifu. Hiyo ndio imani ya Mungu. Tukaangalia pia katika Waefeso 1 mstari wa 4, kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu alitaka mwanadamu awe mtakatifu. Alimuumba kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, akamchagua ili awe mtakatifu. Sawa sawa. Haya yote tukaona kumbe imani ya Mungu ni mwanadamu awe mtakatifu. Leo Mungu anapendezwa tuangalie imani sasa ya Yesu Kristo. Imani ya Yesu Kristo. Kile ambacho Yesu Kristo anakiamini, kile ambacho kiko ndani ya moyo wa Yesu Kristo. Ili niwe na hiyo imani kama hiyo ya Yesu Kristo, kwanza ni lazima nisikie Yesu Kristo anaamini nini. Hatutaangalia, lakini hii ni ile introduction. Lazima niamini Yesu Kristo anaamini nini, ndio nisikie kila naamini na mimi niweke moyo wangu kwa kile ambacho Yesu Kristo anaamini, ili niwe na ile imani ya Yesu Kristo. Umeelewa? Warumi inaeleza kuhusiana na imani huja kwa kusikia. Warumi 10:17. Warumi 10:17. Imani huja kwa nini? Kwa kusikia. So mpaka nisikie imani ya Yesu Kristo, alafu nione kuwa hii ndio Yesu Kristo anaamini kupitia maandiko matakatifu. Alafu kwa neema ya Mungu, maana imani ni zawadi. Ni Mungu anipatie niamini kama venye Yesu Kristo, na wewe pia uamini kama Yesu Kristo. Ili venye Yesu Kristo alitembea duniani hapa miaka 2000 iliyopita, kwa ile imani ambayo ilikuwa ndani ya moyo wake, uisikie, uiamini, utembee pia hivyo. Vile Yesu Kristo yuko mbinguni na ile imani ambayo imemweka mbinguni mkono wa kulia wa Mungu, hiyo imani yake Mungu anataka nisikie na wewe usikie, alafu Mungu afungue moyo wako na wangu, tuipokee hiyo imani, alafu tutembee hapa duniani kama kwenye maisha ya Yesu Kristo ako huko juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So tutasoma Wagalatia 2 mstari wa 20. Wagalatia 2 mstari wa 20. Tunaangalia imani ya Yesu Kristo.
Galatia 2 mstari wa 20, maandiko yanasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndiye aishiye ndani yangu. Uhai nilio nao sasa katika Kristo, ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu.
Rudia tena tafadhali.
Wagalatia 2:20.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndiye aishiye ndani yangu. Uhai nilionao sasa katika mwili, ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu.
Amina. Imani, rudia hapo, imani.
Ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu.
Ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu. Ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu. Kumbuka tunaangalia imani ya Kristo. Yesu Kristo ako na imani. Ndiyo. Wagalatia 2 mstari wa 20. Haya maisha naishi kwa ile imani ya nani? Ya mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. So Yesu Kristo ako na hiyo imani. So hiyo imani Mungu anataka tuisikie, Mungu anataka uisikie kwa neema ya Mungu, maana imani ni zawadi ambayo inapeanwa kupitia ile karama ya Roho Mtakatifu. So Kristo ako na imani, kwa imani ya mwana wa Mungu. Hiyo imani ya Kristo ni nini? Yesu Kristo anaamini. Mungu anataka nisikie, alafu niamini penye anaamini, ili nipokee imani ya Yesu Kristo, nitembee katika imani ya Yesu Kristo. Tumeelewana? So pia tunaweza angalia hili katika kitabu cha Yakobo, Yakobo 2 mstari wa kwanza. Tuangalia imani ya Yesu Kristo.
Yakobo 2 mstari wa kwanza,
Yakobo 2 mstari wa kwanza.
maandiko yanasema, ndugu zangu, kama waaminio katika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe na upendeleo kwa watu.
Rudia tena moja, nasoma moja, 2 1.
Sawa sawa sawa. Yakobo 2:1, maandiko yanasema, ndugu zangu, kama waaminio katika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe na upendeleo kwa watu.
Katika imani,
Ya imani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Imani ya Bwana wetu, si imani ya Omondi, si imani ya Ocheng, si imani ya Kariuki, si imani ya Petro, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. So Yesu Kristo ako na imani, hilo halina shaka. So hiyo imani ya Yesu Kristo, hiyo ndio mimi na wewe tunataka tuisikie. Yaani nataka niwe na hiyo imani ya Yesu Kristo. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu nataka sana, namuomba Mungu sana. Hii imani ya Yesu Kristo Mungu nipatie. Mungu akupatie pia wewe vile vile. Venye Yesu alitembea katika ile imani yake, wewe pia utembee katika imani hiyo hiyo. Inakuja vipi mpaka usikie? Mwanadamu hana imani. Mwanadamu hana imani. Mwanadamu akizaliwa, mimi na wewe tukizaliwa hatuna imani. Kila mwanadamu akizaliwa ni mbegu ya dhambi. Hana imani ya kumpa wokovu, hana imani ya kumpa haki, hana imani ya kumpa utakatifu. Mwanadamu akizaliwa hana imani. Ndio maana kitabu ya Yakobo inasema imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. So inamaanisha mwanadamu hana imani kabisa. Tumeelewa? Wanadamu wamezaliwa na ugonjwa ambao ni dhambi. Tangu tumboni wanazaliwa katika mbegu ya dhambi. Tutaangalia katika maandiko katika utaratibu. So mwanadamu hana imani. Hana chochote kizuri ndani yake. Ni mgonjwa wa dhambi, anaugua dhambi na hawezi kujiponya katika dhambi. Hauwezi kujipona katika dhambi, huwezi, maanake hauna dawa ya kujiponya, tayari wewe ni mgonjwa. Umeelewa? Ndio maana lazima mimi na wewe tuendelee kusoma neno na tuwe na tamanio sana ndani ya mioyo yetu kuwa na ile imani ya Yesu Kristo. Kuna baba mmoja katika Marko, taangalia Marko 9, Marko 9:24. Huyu baba kweli alikuwa na mtoto wake. Huyu baba kweli ametoka kwa viuno vya Adamu kama vile mimi na wewe. Huyu baba kweli hana kitu kizuri ndani yake. Huyu mtoto wake ameugua, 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 ameugua kabisa. Mpaka huyu baba ameshindwa kabisa. Ameshindwa, hawezi kumsaidia huyu mtoto wake. Lakini alipokutana na Bwana wetu Yesu Kristo mwenye imani ndani yake Yesu Kristo. Huyu baba alipokutana na Yesu Kristo alimwambia, nisaidie kutoamini kwangu. Huyu baba alijua kwamba yeye hana imani ya kujisaidia yeye wala kumsaidia mtoto wake. Ile imani alihitaji hii ya Bwana wetu Yesu Kristo. Aliamini hii Inaweza mponya huyu mtoto. Ni hivyo hivyo na ugonjwa wa dhambi. Ni hivyo hivyo na ugonjwa wa dhambi. Hatuna imani. Lakini kuna huyu Bwana Yesu Kristo alisema mimi sina, nisaidie kutoamini kwangu. Alijua yeye ni mbegu ya kutoamini. Akajua hawezi fanya chochote kwa huyu mtoto wake, na yeye mwenyewe hawezi jisaidia. Akajua tu usaidizi tu uko kwa imani ya Yesu Kristo. Akamwambia Yesu, nisaidie kutoamini kwangu. Yesu kupitia ile imani yake akamponya huyu mtoto. So huyu baba akawa ametumia imani ya mtu mwingine ambaye ni mkombozi wetu, ni Yesu Kristo. Ndivyo hivyo kwa ugonjwa wa dhambi. Ndivyo hivyo. Sisi sote ni wagonjwa wa dhambi kupitia baba anaitwa Adamu. Na hiyo dhambi kazidi kuza uchafu mwingi sana. Tukawa hatuwezi kujitibu. Ikawa tumaini letu tu ni kungoja ile imani ya Yesu Kristo, kuitazamia ile imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndio ipate kutuponya kutoka kwa ugonjwa wa dhambi. So, tunaweza kusoma.
Marko 9:24 neno linasema, mara baba yake yule kijana akapiga kelele akisema, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Endelea.
Yesu alipoona kwamba umati wa watu unakusanyika pamoja mbio, akamkemea yule pepo mchafu akimwambia, wewe pepo bubu na kisiwi, na kuamuru umtoke, wala usimuingie tena.
Endelea.
Yule pepo mchafu akiisha kupiga kelele, akamtia kifafa kwa nguvu na akamtoka. Yule kijana alikuwa kama maiti, hivyo watu wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama.
Amen. Mpaka hapo. So, hiyo ndio hali yote yetu ya dhambi. Kuna baba yuko na mtoto, anaambia nisaidie, naamini unaweza, naamini wewe unaweza, naamini Yesu Kristo unaweza, nisaidie kutoamini kwangu. So kupitia ile imani ya Yesu Kristo na neno la Yesu Kristo, huyu mtoto akapona. Nahitaji nini? Wahitaji nini? Nahitaji imani ya mkombozi. Huyu baba aliamini imani ya mtu mwingine, alafu imani ya mtu mwingine kwa sababu iko na nguvu, hiyo imani ya mtu mwingine ikaweza kuponya mtoto wake, na si imani ya mwanadamu. Aliamini imani ya mtu mwingine, ambao mtu mwingine ni mkombozi, mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hiyo ndio imani mimi na wewe tunaihitaji. Hiyo ndio imani mimi naihitaji. Hiyo ndio imani wewe unahitaji, uitazamie. Hii imani ya mwana wa Mungu niitegemea 100%. Hiyo imani haiwezi kufeli. Haiwezi kufeli katika dhambi. Haiwezi kufeli katika uovu. Haiwezi kufeli hata katika kutembea katika utakatifu. Haiwezi kufeli hata kutembea katika haki, katika ndani ya moyo na hata nje ya mwili, yani katika mienendo. Hiyo imani haiwezi kufeli. Sana sana watu wamekuwa waking'ang'ana wakitaka imani zao siwe kubwa, siongezwe. Siri ni niwe na imani ya yule Yesu Kristo mkombozi, alafu nipumzike katika imani hiyo, niendelee kusikia, niendelee kusikia, niendelee kusikia, na nikisikia niipokee vile vile kwa uwezo wa Mungu. Then yale aliyofanya kwa sababu alifanya kupitia imani, basi wewe pia utayafanya, ama yale aliamini atayafanya kupitia wewe tena. Maana pasipo imani hakuwezi kumpendeza nani? Naam? Hakuwezi kumpendeza Mungu. Sawa sawa. Huyu mtoto alipona. Alipona kwa imani ya nani?
Yesu.
Eh?
Ya Yesu Kristo.
Alipona kwa imani ya Yesu Kristo. Ni hivyo. Ni hivyo. Hatuponi kwa sababu tuko na imani. Hatuponi ugonjwa wa dhambi kwa sababu tuko na imani. Twapona ugonjwa wa dhambi kwa sababu kuna mtu yuko na imani zaidi yetu, alafu tunategemea ile imani yake, alafu tunaipokea, alafu tunapata pumziko katika mioyo yetu kwamba kwa imani ya huyu mkombozi ambaye ni Yesu Kristo na Mungu mwenyewe tumepona. Yeah. Umeelewa? So Mungu anataka nitegemee imani ya mtu mwingine. Nikisema mtu mwingine namaanisha Yesu Kristo tu na Mungu. Wao tu. Sawa sawa. So ni hivyo hivyo tutazidi kuangalia imani ya Yesu Kristo. Tunaweza angalia Warumi 3:22, tutasoma King James, tutaangalia kwa King James hii Warumi 3:22.
Romans 3:22.
Warumi 3:22, maandiko yanasema, even the righteousness of God which is by faith of Jesus Christ unto all and upon all them that believe, for there is no difference.
Rudia tena tafadhali.
Warumi 3:22 inasema, even the righteousness of God which is by faith of Jesus Christ unto all and upon all them that believe, for there is no difference.
Rudia tena sasa, hatua by hatua.
Even the righteousness of God
Hata haki ya Mungu
which is by faith
ambayo ni kwa imani.
of Jesus Christ.
Imani mpaka hapo, ambao ni kwa imani. Haki ya Mungu ambao ni kwa imani ya Yesu Kristo. Haki ya Mungu, hii haki ya Mungu ambayo twaipokea kwa imani ya Yesu Kristo. So neno ni lile lile, faith of Jesus Christ. Neno ni lile lile. Yaani haki ya Mungu, hii haki ya Mungu, haki ile iko ndani ya Mungu. Wewe utaipokeaje? Mimi nitaipokeaje? Mungu anasema tutaipokea kupitia imani ya Yesu Kristo. Umeelewa? Haki ya Mungu naipokea kupitia ile imani ya Yesu Kristo. Yaani hii ni 100%. Hii ni 100% kwa sababu ile imani ya Yesu Kristo ni 100%. Imani ya Yesu Kristo haina upungufu, haijapungukiwa. So hiyo imani ambayo haijapungukiwa, Mungu anataka niisikie, alafu nikubaliane nayo. Nikubaliane na ile imani ya Yesu Kristo ambayo haijapungukiwa, ndio nipokee haki ya Mungu. Tuko pamoja kweli? Rudia tena tafadhali.
Warumi 3:22, maandiko yanasema, even the righteousness of God which is by faith of Jesus Christ
Yeah. Asante.
unto all and upon all them that believe, for there is no difference.
Yeah. So ile haki ya Mungu ili tupatiwe, Mungu anasema yategemea imani ya Yesu Kristo. Si imani yako. Hazingine mtu anang'ang'ana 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 anang'ang'ana. Utaokoka kwa kung'ang'ana kwako. Uokolewi kwa sababu unang'ang'ana. Kwanza uking'ang'ana sasa unafaa utubu hiyo kung'ang'ana. Mungu hawezi kukupatia wokovu. Njia gani ambayo unataka jipatia haki? Yafaa ni tubu. Kutubu ni kutupilia mbali hiyo njia na kuachana naye mpaka nibaki zero. Uovu kwa neema ya Mungu utubiwe, na hata haki yangu ile ambayo nafikiria nikifanya hii ndio nitapata, hiyo pia itubiwe, niwe 0%. Nitegemee tu imani ya Yesu Kristo peke yake, hiyo ndio inakuletea haki ya Mungu. Haiwezi kufeli. Haiwezi kufeli. Imani ya Yesu haijawahi kufeli na haitawahi kufeli. Kuanzia mwanzo azaliwe mpaka mwisho wa maisha yake, mpaka mbinguni, hajawahi kufeli katika imani, kwa sababu ile imani anatumia ni ile ile ya kutoka kwa babake. Babake ndio source. Ikiwekwa kwa Yesu Kristo inahesabiwa yake kwa sababu ameipokea kwa Baba. Anasema yeye hana chochote ila kila kitu ambacho amepokea kimetoka kwa wapi? Kwa Baba. Umeelewana? So ya Baba haiwezi kufeli. Ile amempatia mwana pia ni ile ile ambayo haiwezi kufeli. Ile ambayo utasikia na utaiamini kwa neema ya Mungu haitawahi kufeli. Na matunda yatadhihirisha. Matunda yatadhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, pia tunaweza angalia Wagalatia 2:16, bado tunaangalia zaidi zaidi kuhusiana na imani ya Yesu Kristo. Wagalatia 2 mstari wa 16.
Wagalatia 2 mstari wa 16, maandiko yanasema, bado tunajua ya kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Rudia tena.
Bado tunajua ya kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa njia ya imani katika Yesu Kristo.
Hivyo sisi pia tumemwamini Kristo Yesu ili tupate kuhesabiwa haki kwa njia ya imani katika Kristo, wala sio kwa matendo ya sheria, kwa sababu kwa kushika sheria hakuna hata mtu mmoja atakayehesabiwa haki.
Umesoma paka wapi?
16 yote.
Sawa, unaweza rudia hatua kwa hatua.
Sawa.
Na tuwe makini tafadhali hapo tusikie.
Bado tunajua ya kwamba mtu ahesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Bado tunajua kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Matendo ya sheria ni mimi nimetenda. Mimi nitende, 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 nihesabiwe haki. Lakini neno nasema hii haki inaongelewa hapa ni ile haki ya Mungu, ambao hii haki ya Mungu mwanadamu haipati kutokana na matendo yake. Sawa? Mwanadamu hapati haki ya Mungu kupitia matendo yake. Anapata haki ya Mungu kupitia imani kwa Yesu Kristo, ama ile imani ya Yesu Kristo. Venye Yesu anaamini amefanya nini kuhusiana na mzigo wake wa dhambi. Anapoamini hiyo imani ya Yesu Kristo, basi anahesabiwa haki. Sawa? Venye Yesu anaamini amefanya na amefanya kweli. Mimi ninapoamini kila ambacho Yesu Kristo anakiamini na amekifanya, napokea ile imani ya Yesu Kristo ambayo ni kamilifu kuhusiana na ile kazi ambayo ameifanya kuhusiana na deni la dhambi. Ile amefanya, amesema hii imekwisha kwake. Yesu akiona anasema imekwisha, nimefanya kazi na nimemaliza 100%. So hiyo imani ya Yesu Kristo ya kumaliza kazi ya dhambi, kwa wale ambao wanaamini wanakutana na hiyo imani ya Yesu, alafu anahesabiwa ile ile imani ambayo Yesu Kristo ameiamini amefanya, wanahesabiwa hiyo kazi ya Yesu Kristo imekamilika kwao. So hapo hakuna guesswork. Hapo hakuna kitu huenda. Hapo ni Mungu akikupatia imani ya Yesu Kristo kupitia hili neno ni 100%. Venye Yesu anaona kazi, hii kazi nimeifanya imeisha hivi. Hiyo imani ya Yesu inaingia ndani yako na unahesabiwa hivyo na inakuwa hivyo. Hiyo ndio imani ya Yesu Kristo, faith of Christ. Haina 50-50. Haina wacha tujaribu. Haina uenda, haina pengine. 100%. Maana Yesu hana shaka kuhusiana na kazi ambayo anaenda kufanyia msalabani. Hana shaka. So hiyo imani ya Yesu kwamba hana shaka anaenda kumaliza ile kazi, hiyo imani yake ndio mnapoisikia injili ya Yesu Kristo na unapoendelea kuisikia sahihi, hiyo imani ndio inaingia ndani ya moyo wako. Alafu unakuwa na ile ile imani, unapata pumziko ndani ya moyo wako. Imani ya Yesu Kristo ni kama kitu inaitwaje? Hii kitu ya kuzima moto, fire extinguish. Ni kama fire extinguisher, hiyo ya kuzima moto. Ndani ya moyo wangu jana inawaka kweli, lakini nikipokea ile imani ya Yesu Kristo venye alimaliza mzigo wa dhambi pale msalabani, hiyo imani ya Yesu Kristo inazima moto wangu ndani ya moyo wangu wa jana. Naanza pata pumziko. Naanza pata pumziko. Ni nini inazima? Ni ile imani ya Yesu Kristo inazima hukumu yangu ndani ya moyo. Naanza kupata pumziko. Siwezi kuizima, nimeshindwa kuizima. Wengine wana miaka 50, wengine 60, wengine 70, wengine 10, wengine 50, wameshindwa kwa miaka yao. Lakini wanapokutana na imani ya Yesu Kristo venye ameshughulikia ile mbegu ya dhambi ambayo inawachoma ndani ya moyo wao, ambao hukumu inawaka ndani ya moyo wao, wanapoamini ile imani ya Yesu Kristo ambayo ni kamilifu, wanapokea imani ya Yesu, wanapokea pumziko. Venye Yesu alipumzika akasema hii kazi Mungu imeisha 100%. Wanapokea hiyo ndani ya mioyo yao. Imani ya nani? Ni ile ya Bwana wao mkombozi wao Yesu Kristo. Na venye Mungu anaona imani ya Yesu Kristo, anaiona yako. Uliyeamini, uliyepewa neema na hiyo karama ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, ni hivyo hivyo. Ili nguvu za Mungu zikuadhiri na ziniadhiri pia, ni lazima nisikie injili ya Yesu Kristo na niamini kile ambacho Yesu Kristo anaamini, ili nguvu ya Mungu ikuadhiri. Sawa? Maana sionei haya injili ya Kristo, maana ni uweza ama ni nguvu ya Mungu iletao.
Wokovu.
So ili basi hiyo injili niadhiri, ni lazima niisikie injili ya Yesu Kristo, alafu niamini kile ambacho Yesu Kristo alifanya hapa duniani na akaamini kwamba amekamilisha mbele za Mungu. Hii kazi mbele ya Mungu imekwisha.
Hiyo imani kwa neema ya Mungu, Mungu aiweke ndani ya moyo wako kupitia kusikia. Yaani Yesu akisimamishwa hapa, Mungu akiona imani ya Yesu Kristo, anaiona yako pia. Yaani ya Yesu anaiona kwako. Ya Yesu ni 100% kamilifu. Mungu akiangalia ile umepewa si yako, ni ya Yesu, anaiona 100% kamilifu. Ya Yesu haina mawaa, haina shaka. Mungu anaiona imani ya Yesu. Umeiamini iko kwako. Mungu anaona yako vile vile kama anaona ya Yesu. Maana yake si yako, ni ya Yesu. Ni sawa na nikupe shati yangu, nikupatie. Then hii shati venye nimeivaa ikija kwako bado itakuwa vile vile. Ikiwa hapa ni size 12, nikikupatia wewe itakuwa bado size 12. Tumeelewa? Ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo. Sawa? So tutaangalia ile iko ambayo pia Mungu anataka mimi na wewe tuelewe ni kwamba katika swala la wokovu na uzima wa milele, katika swala la wokovu na uzima wa milele lazima niamini venye Yesu anaamini. Waelewa? Nitarejelea. Katika swala la uzima wa milele na katika swala la wokovu hatuna imani. Hakuna mwanadamu ana imani. So ni lazima aamini vile Yesu anaamini. Uzima wa milele uwe, wokovu uwe. Umeelewa? So nisifikirie chochote kuhusiana na wokovu nje ya Yesu Kristo venye anafikiria. Wengi wanafikiria wokovu pengine nitaenda njia gani? Labda niambiwe rudia nyuma yangu. Labda pengine niambiwe okay, lete pesa fulani alafu nenda kwa njia fulani. Wengine wanaambiwa shika tu kitabu, cram cram cram, alafu ana cram, anaambiwa amini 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 amini, mbona uamini? Unaona? Anachochewa, anachochewa, anachochewa. Sivyo. Sivyo. So paka niamini venye Yesu anaongea kuhusiana na wokovu na kwenye ile mindset venye Yesu anaona hii ndio njia ya wokovu, yafaa nione hivyo hivyo, nisione njia nyingine. Waelewa? Nisipokee chochote kile ambacho hakiko katika imani ya Yesu Kristo kuhusiana na wokovu na uzima wa milele. Niamini tu kitu kimoja venye Yesu anaamini. Umeelewana? So tuangalia kwa swala la wokovu Yesu Kristo anaamini nini? Alafu mimi na wewe tuangalie venye Yesu anaamini, tuamini hivyo hivyo, tuwe na mtazamo huo huo na tuwe na misingi ile ile ya Yesu Kristo kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa hii ya Yesu Kristo, na hiyo njia iko kwa Yesu Kristo na tunaisoma sahihi. Tuangalie Yohana 10, Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Yohana,
Yohana 14 mstari wa 6, maandiko yanasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwangu.
rudia tena tafadhali.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia
mimi ndimi njia
yeye, unajua tunaangalia nini? Tunaangalia njia ya wokovu na uzima wa milele. Yaani ni njia gani mimi naweza kuokolewa? Yesu anaamini nini? Yesu anaamini hivi. Yeye ndiye njia. Sawa, mpaka hapo. Yeye ndiyo njia. So, yafaa niamini hakuna njia nyingine ya wokovu isipokuwa kwa njia nani?
ya Yesu Kristo.
Hakuna njia nyingine. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Hii njia unafikiri ni ya kwenda wapi?
Uzimani,
Uzimani? Kwa Mungu. Zote ni sawa. Ni njia ya uzima wa milele na ni njia ya kwenda kwa nani? Kwa Mungu ambaye ni Baba. Pia Yesu akiwa msalabani, Yesu anasema yeye ndiyo njia, si ndio? Yesu anajua paradiso iko wapi. Yesu ndiyo njia ya kwenda paradiso pia. Yesu alimwahidi yule mwizi ambaye alimwamini, alimwambia leo nitakuwa na wewe.
paradiso, njia,
Yesu ndio njia ya kwenda wapi?
Paradiso,
Yes, so kama nataka niende paradiso, nijue hakuna njia nyingine isipokuwa Yesu Kristo. Yesu alimwahidi huyu mwizi, leo nitakuwa na wewe paradiso. Huyu mwizi akiwa anasulubiwa, hili jambo linapendeza. Huyu mwizi akiwa anasulubiwa, Kumbuka sisi pia tumesulubiwa na nani? Na Yesu Kristo.
Na Kristo.
So wale ambao wanasulubiwa pamoja na Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiyo njia yao ya kwenda paradiso. Lazima tusulubiwe pamoja na Yesu Kristo. Katika mwili, yule mwizi akisulubiwa ni mimi na wewe katika mwili. Tukirudi katika roho, Wagalatia 2 tumesoma 20 inasema sisi tumesulubiwa pia pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Vile vile yule mwizi akiwa amesulubiwa pamoja na Yesu Kristo katika mwili, yeye hapa, Yesu Kristo hapa, wakisulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Na hapo hapo akisulubiwa, hisia zake pia zafanya nini? Zasulubiwa ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo. Matendo yake yote maovu, dhambi zake zote zinasulubiwa pia kwa nani? Yesu Kristo. So yule mwizi akisulubiwa na Yesu Kristo, Yesu anatuonyesha sisi njia yetu. Hakuna njia nyingine ya kwenda paradiso isipokuwa sisi pia kusulubiwa na Yesu Kristo kama ule mwizi alivyosulubiwa. Sisi lakini tunasulubiwa katika kiroho. Yule mwizi pia alisulubiwa katika kiroho. So ni onyesho la kimwili likiwa linazingatia wokovu wa kiroho. Umeelewana? Yesu ndio njia peke yake. Muhammad si njia. Mchungaji wako si njia. Mimi si njia. Madhehebu si njia. Kila mtu si njia. Njia ni moja tu. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Umeelewa? So paka uwe na hiyo imani. Hiyo imani paka iwe ndani yako. Hiyo imani paka iwe ndani yako. Wako wengine wanasema mimi siwezi okoka paka niwekewe mkono na mchungaji yule. Huyo tayari amepotea. Mchungaji hana wokovu. Wokovu uko kwa Injili ya Yesu Kristo peke yake. Atakapokuhubiria Injili kwa neema ya Mungu, hata si yeye, ni Roho wa Mungu ndani. Utakaposikia ile neno, Mungu atakupatia huzuni ya kiungu, Mungu atakupatia toba kupitia hiyo huzuni ya kiungu, Mungu atakupatia imani ya Yesu Kristo na yake, alafu utaamini kile ambacho Yesu amefanya, utapokea wokovu. Tumeelewana? So Yesu tu peke yake ndiyo njia ya paradiso.
Amen.
Yesu alimwambia kweli nitakuwa na wewe paradiso. Imani ya Yesu ni kwamba nitakuwa na wewe paradiso. Maana wewe pia umesulubiwa pamoja na mimi. Katika mwili ni onyesho la kimwili, lakini katika roho yule mwizi pia alisulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Dhambi zake zilisulubiwa kwa Yesu Kristo. Yesu akamwambia nitakuwa na wewe paradiso. Akaamini hiyo imani ya Yesu Kristo na paradiso akafanya nini? Akaingia. Ndivyo hivyo. Aliingia paradiso kwa imani yake.
Ya Kristo.
Aliingia paradiso kwa imani ya nani?
Ya Yesu,
Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo. Yesu ndiyo
njia, ukweli tena uzima.
Njia, kweli na uzima.
yeah. Acha tuangalie. Imesema pia Yesu ni
Njia,
Njia
njia. Tumeangalia next.
kweli
Yesu ndiyo kweli. So hakuna kweli nyingine ya wokovu isipokuwa kupitia Injili ya Yesu Kristo.
Yesu,
Hakuna njia nyingine. Tarejelea tena tafadhali. Hakuna njia nyingine ya wokovu. Yesu ndiyo kweli, si ndio? Hakuna njia nyingine ya kweli. Naangalia kweli. Hakuna kweli nyingine ya wokovu ila kwa nani?
kwa Yesu.
kwa Yesu Kristo,
Yesu Kristo. Na tunapataje wokovu? Kweli ni moja tu. Sionei haya Injili ya Yesu Kristo,
maana inaletayo
Ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
wokovu.
Warumi 1:16. Hiyo ndiyo kweli. Sawa? Hiyo ndiyo kweli. Ukifail kwa hiyo hakuna wokovu. Si wewe pia utasucceed. Si wewe utafanya ndio ushinde. Nasema tu kama hicho kipengele hautakizingatia na ujue hii ndio kweli peke yake, kwamba siwezi kupata wokovu isipokuwa kwa Injili, kusikia Injili ya Kristo. Hapo ndio kuna nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikupatie uzuri, ikuvute wewe mwenye dhambi, ikuvute. Uliangalia Yohana 6 mstari wa 44. Nguvu inakuvuta, nguvu ya wokovu. Alafu Mungu anakupatia huzuni ya kiungu kupitia hiyo hiyo nguvu katika Injili ya Yesu Kristo. Mungu anakupatia toba kupitia hiyo Injili ya Yesu Kristo, maana ndani yake kuna nguvu. Alafu kupitia Injili hiyo ya Yesu Kristo ndani yake kuna nguvu ya Mungu inakupatia wokovu.
Amen.
Tumeelewana? So hiyo ndio kweli. Hakuna misingi mingine ya kweli kwa wokovu isipokuwa kwa Injili ya Yesu Kristo. Warumi 1 mstari wa 16. Kwa maana sionei haya Injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Kwa kila
Kwa kila aaminie. Amina. So si dhehebu linakupatia wokovu, lakini naenda kwa dhehebu kupitia injili ya Kristo nikapokea wokovu. So wokovu mtu anaweza ipokea popote. Waweza ipokea ukiwa jela, waweza ipokea ukiwa hata bafuni waoga, waweza ipokea ukiwa unatembea, waweza ipokea ukiwa kwa ndege wasafiri. Bora tu ukakutana na injili ya Yesu Kristo ikihubiriwa. Na kweli Mungu lazima akupatie huzuni, lazima akupatie toba, alafu akupatie wokovu. Hiyo lazima itatiririka, lazima itatarika. Hiyo ni wokovu wa kibibilia. Basi pia tutaangalia next ilikuwa ni uzima. Yesu ni njia, Yesu ni kweli, Yesu ni uzima. Tutasoma Yohana 14 mstari wa 6. Yesu ni uzima. Yesu ni uzima. So hakuna mahali kwingine ninaweza pata uzima isipokuwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Yesu Kristo. Huu uzima uongei tu uzima wa duniani. Biblia ikisema Yesu Kristo ni uzima, inaongea kuhusiana kwa mapana sana. Ni uzima wa sahia ambao unaishi na ni uzima wa milele utakapoondoka katika ulimwengu huu. So ikisema Yesu Kristo ni uzima, inamaanisha mimi sina uzima, so nahitaji imani ya Yesu Kristo nipokee njia ya kwenda paradiso, nahitaji imani ya Kristo nipokee kweli ya wokovu, nikutane na nguvu za Mungu kupitia injili ya Yesu Kristo nipokee wokovu. Nahitaji imani ya Yesu Kristo nifanye nini? Nipokee uzima wa milele. Nafaa uamini hivyo. Nafaa niamini hivyo. Tutaangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, Yesu Kristo kama uzima wa milele. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari ni wa 11.
1 John 5:11 inasema, huu ndio ushuhuda kwamba Mungu ametupa uzima wa milele, na huo uzima umo katika mwanaye.
Rudia tena tafadhali.
1 John 5:11 inasema, huu ndio ushuhuda kwamba Mungu ametupa uzima wa milele.
Huu ndio ushuhuda kwamba Mungu ametupa uzima wa milele.
Wa milele.
Angalia, Mungu
Tupa
si sawa, uzima
Wa milele.
wa milele.
Mungu
Tupa. Huu ndio ushuhuda, Mungu ametupa uzima wa milele.
So uzima wa milele kwanza kabisa ni zawadi. Si kitu ambacho mwanadamu atang'ang'ana kukipata. Haimaanishi usiende kusikia neno. Inamaanisha uendelee kusikia neno. Yesu pia alisema njia ni nyembamba. Fanya hima kuingia katika hiyo njia nyembamba. Sawa sawa. Lakini kitu ambacho mimi naye yafaa tufahamu kabisa, Mungu anasema huu ni ushuhuda ambao Mungu alitupatia. So ni kitu ambacho Mungu ananipatia. Inaweka mbali sana matendo yangu. Inaweka mbali sana matendo yako. Mungu anatupatiaje uzima wa milele? Anatupatia kupitia matendo yetu. Uzima wa milele ni kitu ambacho hatuoni. Kumbuka tumesoma Yesu Kristo ni uzima, si ndio? Yesu Kristo ni uzima. Mungu anatupatia uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. So kupitia imani ya Yesu Kristo tupokea uzima wa milele. Nirudie tena.
Huu ndio ushuhuda kwamba Mungu ametupa uzima wa milele, nao huo uzima umo katika mwanawe.
Yes. Mungu ametupatia uzima wa milele. Huo uzima uko ndani ya Yesu Kristo. So ukimpokea Yesu Kristo umepokea uzima wa milele.
Milele.
So nikipokea imani ya Yesu Kristo, nimempokea Yesu Kristo anaishi kwa moyo wako. Na kwa hiyo kwa sababu umepokea imani ya Yesu Kristo, pia umepokea uzima wa milele. Tumeelewa? So yote hapa ni Yesu Kristo. Yote hapa ni imani ya Yesu Kristo. Yote hapa ni kile Mungu amefanya na Mungu anaamini kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So mpaka hapo nataka tuangalie sasa katika njia ya wokovu. Lazima tuelewe. Mwanadamu hawezi hubiriwa kuhusiana na utakatifu na haki na imani ya Yesu Kristo pasipo kugusiwa mali alianguka. Huwezi kupokea imani ya Yesu Kristo mpaka iwe kwanza umeanguka, mpaka ujione mwenye hatia. Alafu ndio uweze kumwona yule ambaye hana hatia, Alafu uweze kuona Mungu anachukua hatia zako anazihamisha kwa yule ambaye hana hatia. Alafu Mungu anamwadhibu yule ambaye hana hatia, alafu kwa damu yake anakuhesabia wewe hauna hatia, kama venye yule wa kwanza alizaliwa bila hatia. Sawa sawa. So lazima kuna mahali Mungu anataka tuelewe. Kuna mahali tulianguka kweli. Wanadamu wote kuna mahali walianguka. Wanadamu walianguka pale bustanini mwa Edeni. Mwanadamu akawa kweli ndani ya Adam, akiwa ndani ya Adam, Adam alipoasi, alikwenda kinyume na neno la Mungu katika Mwanzo 3 mstari wa 6, mwanamke alipokula kutoka kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akampa mumewe, naye mumewe akala. Wanadamu alikuwa ndani ya viuno vya Adamu. Wanadamu wanatoka kwa viuno vya mwanaume. So sisi tulikuwa katika viuno vya Adamu, tukiitwa wana Adamu, watoto wa Adamu, tukiwa ndani kweli wakamilifu, kweli wenye haki kwanza, kweli hawana dosari, kweli ni watakatifu. Lakini alipokula kutoka kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wanadamu wote ndani ya Adam pia wakahesabiwa dhambi. Adam alipohesabiwa dhambi, wanadamu wakahesabiwa dhambi. Onyesho moja ambalo ni la kimwili ambalo linazingatia sana ile ambacho ilifanyika kwa roho pale kwa bustani ya Edeni. Adam kweli alikuwa na imani ya Mungu mara kwanza, Mungu alimuumba mkamilifu. Adam kweli alikuwa na utakatifu wa Mungu. Adam kweli alikuwa mwenye haki kama Mungu. Adam kweli alikuwa na mawazo ya Mungu. Alikuwa anaona uchi wake? Alikuwa anaona uchi wake?
No.
Alikuwa aone. Uwe makini hapa tafadhali. So Adam alikuwa ni uchi wake. Ni wakati gani Adam alikuwa ni uchi wake? Adam alikuwa ni uchi wake kwa sababu alikuwa na imani ya Mungu, alikuwa na utakatifu wa Mungu, alikuwa na neema ya Mungu, alikuwa na uhai wa Mungu ndani yake. So uchi wake hakuweza kuona. Alikuwa amejaa vitu vya Mungu, amejaa vitu vya Mungu. Uchi wake hawezi kuona. Lakini alipoenda kinyume na Mungu, dhambi ikapata nafasi katika moyo wake. Na watu wote ulimwengu mzima ndani ya Adam katika viuno wakahesabiwa hiyo dhambi na Mungu. Alafu nini ikafanyika? Akaanza kuona nini?
Uchi wake.
Adam akaanza kuona uchi wake. Mbona anaona uchi? Uchi ni ishara moja ya kwamba mtu hana kitu. Nikiona mtu yuko uchi, hana chochote anatembea, nitajua mtu hana chochote. Wenda wazimu wako uchi. Uchi ni ishara yani bila, sina chochote. Naked, sina kitu. Mungu anaongelea kwa Ufunuo. Ufunuo 3. Anasema wewe unajiona tajiri lakini ni maskini. Wewe ni wa kuhurumiwa, mimi na wewe. Wewe ni wa mashaka, wewe uko uchi. Na maanisha kuna kitu kweli? Hana kitu. So, kuonyesha uchi wa Adam inaonyesha mara kwanza alikuwa na kila kitu. Ana imani ya Mungu, amefinikwa. Hayuko uchi, au ni uchi wake, au ni upungufu. Yuko na utakatifu wa Mungu. Yuko na imani ya Kristo. Yuko na haki ya Mungu. So Adam amefinikwa, lakini alipotenda dhambi vyote viliondolewa. Akawa bila imani ya Mungu, akawa bila utakatifu wa Mungu, akawa bila na haki ya Mungu. So Adam akawa uchi. Huu uchi, wacha Mungu azungumze ndani ya moyo wangu na wako. Huu uchi ndio uchi ambao mwanadamu yuko nao. Hawezi kuwa na imani ya kumuokoa ila kwa mkombozi wake Yesu Kristo. Mfano, akumbuka yule baba. Yule baba naweza sema moyo wake ulikuwa uchi. Alikuwa na imani kweli? Alikuwa ana imani, si ndio? Mpaka anamwambia Yesu, sawa, wewe nimeamini unaweza kulifanya hili. Basi nisaidie kuto kuamini kwangu. Yaani mimi sina hiyo imani. Wewe Yesu Kristo nisaidie sasa hapa. Yeye alikuwa tupu, hana chochote. Mwanadamu akizaliwa hana imani. Tumeelewana? Tumeelewana. Sasa tuangalia kuanguka kwa mwanadamu. Sasa mpaka tunapopokea imani ya Yesu Kristo, tuangalia sasa as a whole. Lakini mwanadamu anafaa ajue venye Adam alitambua uchi wake, hana imani ya Mungu. Ndio sisi twazaliwa katika uchi huo huo kwamba hatuna imani ya Mungu. So 100% yapaswa nitegemee. Hii inafaa inisukume kwa kutegemea tu imani ya nani? Yesu Kristo na Mungu vile vile. Ni sawa. So tuangalie Warumi 5 mstari wa 12. Warumi 5 mstari ni wa 12.
Warumi 5 mstari wa 12, maandiko yanasema, kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ya, Mungu anasema kupitia mtu mmoja ambaye anaitwa Adam, sisi tulipokea mbegu ya dhambi. So ndani ya moyo wetu tukapokea mbegu ya dhambi kwa sababu kwa mtu mmoja ambaye ni Adam alipoteza, hakutii neno la Mungu, akapoteza haki ya Mungu, akapoteza imani ya Mungu, imani ya Kristo, akawa uchi kabisa, hana. So hawezi tena jifanyia kazi mwenyewe aweze kujiokoa. Anahitaji imani ya mwingine ambaye ni mkombozi, ambaye ni Yesu Kristo, ili hiyo imani ya Yesu Kristo iweze kumuokoa. Tumeelewana? Ndio maana tunaambiwa Adam alipoanguka dhambi iliingia ulimwenguni. Ulimwengu ni moyo wako. Ulimwengu ni moyo wangu. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, inamaanisha dhambi iliingia kwa moyo wako. Dhambi iliingia kwa moyo wangu. Dhambi iliingia kwa moyo wa Ocheng. Dhambi ikaingia kwa moyo wa Jane. Nani aliingiza? Adamu. Wapi? Bustanini mwa Edeni. So tangu bustanini mwa Edeni mwanadamu hana imani ya kumuokoa. Tangu bustanini ya Edeni mwanadamu hawezi kutoa kitu kizuri ambacho kitampatia imani kutoka kwa Mungu. So tangu bustani ya Edeni wanadamu wote wameanguka. Wakina Musa imani waliweka kwa kondoo, akichinjwa kweli wanahesabiwa utakatifu kupitia kondoo. So lazima kuna kitu ambacho kilikuwa kinatolewa, alafu anaweka imani, alafu kupitia hiyo dhambi imekuwa juu yake, damu ikimwagika inaoshwa ile dhambi, mauti ikipatikana ile dhambi inalipwa, alafu anahesabiwa haki kupitia ile damu ya yule mwanakondoo aliyechinjwa. Tumeelewana? So imani ya kuokolewa itoki kwako. Hauna sina. Tuendelee. Weza soma 19, Warumi 5 mstari wa 19.
Warumi 5 mstari wa 19, maandiko yanasema, kwa maana kama vile kwa kutotii kwa yule mtu mmoja
Kama vile kwa kutotii kwa mtu mmoja ambaye ni Adam, Adam hakutii, huyo mtu mmoja ni Adam.
wengi walifanywa wenye dhambi.
Wengi ni akina nani? Wengi ni akina Jerry, wengi ni akina Peter, wengi ni akina Jane, wengi ni akina Grace, wengi ni akina Fatuma, wengi ya wengi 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 wengi, wengi ni akina Ann, wengi wakafanyika wenye dhambi, wengine nani ya kutii? Adam hakutii. Kupitia kutotii kwa Adam wengi wakafanyika wenye dhambi. So hawa ni wenye dhambi si kwa sababu wamefanya chochote kwanza, ni kwa sababu Adam katika bustani mwa Edeni hakutii. So wakiwa kwa viuno vya Adam tayari Mungu anatangaza, nyinyi nyote mko kwa viuno vya Adam ni wenye dhambi. Kwa nini? Huyu baba yenu hakunitii. Hakuna imani sasa. Ndio maana wokovu ni 100% imani ya Yesu Kristo. Naipata vipi? Kusikia Injili ya Yesu Kristo. Nikutane na nguvu za Mungu zikuvute uliye mwenye dhambi. Ukutane na nguvu za Mungu zikupe huzuni ya kiungu. Ikugeuze kutoka huo huzuni, basi huo huzuni kugeuze kutoka kwa uovu wako upate toba, Mungu akupatie wokovu. Sawa sawa. Tunaweza soma pia Zaburi 58:3. Hii kwa lugha ya Kimombo inaitwa depravity. Depravity ni upotovu. Upotovu wa mwanadamu. 58:3, upotovu wa mwanadamu.
Zaburi 58:3, maandiko yanasema, waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao, toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi na husema uongo.
Rudia tena tafadhali.
Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao,
Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao.
toka tumboni.
Mungu anasema sisi ambao ni waovu toka tumboni. Wewe toka tumboni, mimi tangu tumboni, toka tumboni.
Toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi na husema uongo.
Mungu anasema tangu tumboni mimi na wewe ni wenye dhambi, mimi na wewe ni wakaidi, na tangu tumboni mimi na wewe tunasema uongo. Hii inamaanisha nini? Tangu tumboni sisi tunasema sawa.
Uongo.
Na waongo wanaingia wapi?
Jana
Ufunuo 2 samani. Ufunuo 21, Ufunuo 21 8.
21:8.
So tayari tumehukumiwa. Tayari tumehukumiwa. Mungu anasema tangu tumboni wenye dhambi, tangu tumboni waovu, tangu tumboni. Ina maana hatuna imani, hatuna utakatifu, hatuna wokovu. Tangu tumboni twasema uongo. So yafaa tukitoka tu kwa sababu sisi ni wasemaji wa uongo, ufunuo tayari shatuhukumu. Waongo wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. So sisi tayari tangu tumboni, sisi tayari tumehukumiwa judgment. Kwa nini? Nyinyi mmesema uongo tangu tumboni. Na waongo wanaingia wapi? Tayari tupatikana kwa Ufunuo 21 mstari wa 8. Waongo sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. So hatuwezi kujitetea. Tunahitaji imani ya mkombozi ambaye ni Yesu Kristo. Hiyo imani yake. Nisikie, wewe usikie, alafu uiamini kwa neema ya Mungu. Sawa sawa. So kitu ambacho mimi na yeye afaa tufahamu ni upotovu wetu. Ni upotovu wako baby. Ni upotovu wako. Ana. Ni ujione kweli Mungu akulete katika, akuonyesha asili yako kweli. Uone kweli mimi siwezi kutoa kitu chochote kabisa. Sawa? Hapo ndio utaingia katika kile kipimo cha Mungu cha neema. Wokovu ni kwa neema, free. Neema inamaanisha free. Kazi yako yote paka iondolewe kabisa, ndio Mungu akupatie neema. Maana kama kuna kazi yako kidogo inainuka hapo, huwezi pata wokovu. Hauwezi, hiyo kazi yako inazuia. Lazima kuwe na, hakuna kitu 100%. Ndio ili tu sifa zote na utukufu wote iwe kwa nani? Mungu. Ili awaye mwanadamu yote asifanye nini? Asijisifu. So, ni nini itanifanya nisijisifu? Lazima nionyeshe upotovu wangu. Acha tuangalie pia 14 Ayubu 14 mstari wa 4. Ayubu 14 mstari wa 4.
Ayubu 14 mstari wa 4. Ayubu 14 mstari wa 4, maandiko yanasema, ni nani awezaye kutoa kitu safi kutoka kitu najisi? Hakuna awezaye.
Rudia tena tafadhali.
Ni nani awezaye kutoa kitu safi kutoka kitu najisi? Hakuna awezaye.
Ya, sisi ni najisi, sisi ndio kitu najisi. Hiyo inaeleza kuhusiana na moyo wetu. Moyo wetu ndio mnajisi. Umepokea mbegu ya dhambi. Nani anaweza toa kitu kisafi kwa kitu ambacho ni kichafu? Sisi ndio wachafu. Moyo wetu ni michafu. So moyo wangu tayari ni mchafu, siwezi kutoa kitu kisafi. Siwezi toa imani ya wokovu, siwezi toa imani ya kunipatia haki na utakatifu mbele za Mungu. Haitoki na mimi. Wewe tayari ni mchafu. So kitu kichafu hakiwezi kutoa kitu kisafi. Isaia pia inaongelea kuhusiana na haya. Inasema Isaia 64 mstari wa 6. Matendo yetu yote yale mazuri ya haki ni kama tambara bovu. So tambara bovu ambao ni tambara chafu. So sisi hatuwezi kutoa kitu kisafi, hatuwezi kutoa imani ya Yesu Kristo kwetu tupate wokovu. Ni lazima itoke kwa mtu aliye msafi ambaye ni Yesu Kristo, anazaliwa bila dhambi. Alafu aje kwako atukamilishie sisi tubaki tukiamini imani yake tukihesabiwa. Naweza angalia Warumi pia. Warumi 3:9. Waona upotovu wako lakini. Ya, Mungu anataka uone upotovu wako vizuri kabisa. Nione wangu vizuri kabisa.
Warumi 3 mstari wa 9, maandiko yanasema, tusemeje basi? Je, sisi ni bora kuliko wao? La hasha. Kwa maana tumekwisha kuhakikisha kwa vyovyote kwamba Wayahudi na watu wa mataifa wote wako chini ya nguvu ya dhambi.
Wayahudi na watu wa mataifa wako chini ya nguvu ya dhambi. Hii inamaanisha dhambi iko na nguvu zaidi ya Myahudi, dhambi iko na nguvu zaidi ya watu wa mataifa. Mimi na yeye ni watu wa mataifa. Dhambi iko na nguvu zaidi yetu. So ni wakati gani mwanadamu atajifungua kutoka kwa dhambi ambayo iko na nguvu zaidi yao? Waisraeli hawakuwa na nguvu zaidi ya Farao. Firauni alikuwa na nguvu juu yao, ndio maana aliweza kuwatawala. So inamaanisha dhambi, ukizaliwa tu dhambi inakutawala. Hauna nguvu ya kutoka. So wokovu huwezi kuipata, imani huwezi kuipata. Huwezi kuwa free from sin. Huwezi jifungua katika kifungo cha dhambi. Dhambi iko na nguvu zaidi yako. Unahitaji imani ya aliye na nguvu zaidi ya dhambi. Uiamini Ifanyike imani kwako kama venye yeye alivyoiamini na akaifanya, ili ufunguliwe katika kifungo cha dhambi. Tumeelewa? Acha tuangalie tena mstari mwingine ambao unaofuata 10.
Kama ilivyoandikwa, hakuna mwenye haki, hakuna hata mmoja.
Naam. Yes. Hakuna mwenye haki. Hakuna hata mmoja. So kutoka kwa Adam alipoanguka kuja hivi hakuna mwenye haki hata mmoja. Walikuwa wanapataje haki? Lazima kondoo awe mwenye haki. Lazima kondoo awe bila mawaa. Lazima kondoo awe mtakatifu. So huyu kondoo ambaye hana mawaa ndio alikuwa anatolewa, alafu anaweka dhambi zao zote kwa huyu kondoo. Huyu kondoo anabeba. Mungu ama kuhani anachukua nafasi ya Mungu. Kwa ile imani ya Mungu anamchinja huyu kondoo. Alafu kwa damu ya kondoo dhambi zao zinafutwa, wanahesabiwa haki. Hakuna mwenye haki. Haki ilikuwa inatokana kwa damu ya kondoo. Haki ilikuwa inapatikana kupitia mauti ya nani? Mauti ya mwana kondoo. Ni hivyo hivyo na sisi. Hakuna mwenye haki hata mmoja.
Mmoja.
So, hauna chochote cha kukupatia haki mbele za Mungu. Hiyo imani Mungu anataka uiondoe kabisa. Hauna imani ya kukupatia haki mbele ya Mungu. Lazima itoke kwa mtu mwingine ambaye ni Yesu Kristo. Hiyo imani ya Yesu uisikie, alafu upokee kile ambacho kiko ndani yake, alafu ndio uhesabiwe haki. Lakini mwanadamu hawezi kutoa haki, tayari ni mchafu. Tumeelewa? Unaweza shuka mstari mwingine.
Hakuna hata mmoja mwenye ufahamu, hakuna hata mmoja amtafutaye Mungu.
Hakuna hata mmoja anayemtafuta Mungu. Hii inaonyesha bado upotovu. Saa zingine unaona mimi ndio namtafuta Mungu, si wewe unamtafuta Mungu. Ni Mungu anakutafuta. Wewe asili yako huwezi mtafuta Mungu. Ni Mungu anakutafuta, anakuvuta, anakuvuta kwa nguvu ya Injili iliyo katika Yesu Kristo. Ni Mungu ndo anakufuta, si mwenye dhambi anampata Mungu. Mungu ndo alimfuata Adam. Adam alikuwa anakimbia. Wewe kila wakati, mimi kila wakati tutakimbia kwa sababu ndani tuko na mioyo ya dhambi. Ni Mungu alimfuata Adam kwa bustani ya Edeni. Ni Mungu ndo anakufuata. Baada ya kukupatia haki na utakatifu, ni wewe sasa nakwambia nifuate. Lakini kama bado asili ni ya dhambi, Mungu ndo anakufuata. Umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa? Beba msalaba wako ni anawaambia nani?
What?
Mwenye dhambi ama mtakatifu?
Takatifu.
Yes. Lakini kwanza alikuja kwa huyo mwenye dhambi, yeye ndo anakufuata. Wokovu si mwanadamu anamfuata Mungu. Wokovu ni Mungu anamfuata mwanadamu. Alafu anakufa kwa msalaba, anampatia msalaba wake, anaambia sasa nifuate. Amen.
Amen.
Yeah. Yeah. So zile juhudi ilikuwa unafikiria unang'ang'ana kumtafuta unang'ang'ana. Hiyo ndio inafanya chachu sasa. Maana wokovu ni wa neema, wewe umeweka kazi. Haupewi. Mpaka hizo zote ziondolewe, upate kufahamu your depravity, total depravity, asili yako, yani ilivyoanguka katika dhambi. Na yangu vile vile. Mstari wa 13.
Mstari wa 12, wote wamepotoka, wote wameoza pamoja.
Wote wamepotoka. Mimi na wewe tumefanya nini?
Tumeoza.
Kitu kimeoza kinaweza toa utakatifu. Kitu kimeoza kinaweza toa kitu kizuri. Kitu kimeoza kinaweza toa imani ya Yesu Kristo.
Haiwezi.
Umeoza, nimeoza. Mungu anataka ujione hivyo. Kitu kimeoza ni mabuu, kinanuka, kinafaa kitupwe. Matendo yake yote ni muozo. Kitu ambacho kimeoza ni harufu inatoka pale. Hakuna kitu kizuri inaweza pokea. Hata unipatie keki imeoza. Ambie kata, hata kama una njaa kiasi gani utakata. Huwezi kupokea muovu. Mara ngapi sasa Mungu anapokea nini? Matendo ya mwanadamu ambao ni maovu yameoza, Mungu hawezi kupokea. Wewe huwezi pokea keki ambayo imeoza, hata kama una njaa vipi, hata kama umefunga, utapokea. Kwa nini? Imani yako hairuhusu, maana huo ni uchafu. Si zaidi sasa Mungu aliye mtakatifu. Na sisi sasa tuwajaribu kutoa haki ili Mungu aipokee. Anasema hii ni tambara bovu. Tumeelewana? 13.
Sijamaliza.
Maliza.
Hakuna atendaye mema, naam, hakuna hata mmoja.
Hakuna anayetenda mema, hakuna hata mmoja. Naam.
13, makao yao ni makaburi wazi,
Ili koo langu Na lako tukiwa wenye dhambi, Mungu anasema ni kaburi. So ninapofungua Mungu, kaburi likifunguliwa kitu kinatoka ni harufu. Kumbuka tumeoza na ni kama kaburi wazi. So ninapofungua nafikiri huenda nikipiga kelele sana mbele za Mungu, Mungu atanisikia, atanipatia wokovu. Mungu anasema angalia ile koo. Angalia ile koo pale duniani. Anasema kaburi wazi limefunguliwa kule. Kaburi wazi limefunguliwa kule duniani. Bado hujaona upotovu wako, hujaona your total depravity. Ukiona au utaweka tumaini ya kwamba mimi kuna kitu naweza fanya ndio niokolewe, utaweka kabisa. Chochote unafanya kimeoza, chochote unafanya matendo mabaya, chochote unafungua ukikiri, Mungu anasema mdomo wako unanuka. Sema kaburi imefunguliwa, malaika wanafunga mapua yao. Hivyo ndio ulivyo. Mungu nipe, nipe, naona atanipatia. Mungu anasema opposite, kaburi limefunguliwa kule duniani. Si kwa haki yako, lazima kuwe na imani 100% ya kutoka kwa Yesu Kristo aliye mtakatifu. Niamini hiyo imani ya mkombozi, nihesabiwe. Uhesabiwe pia, la sivyo hakuna wokovu. Kujigagaa chini, kupiga kelele, kufanya nini? Ni sawa. Ukiwa na huzuni ziendelee. Ni huzuni ya kiungu moja wapo, lakini nisitumainie katika mwili nitapokea wokovu. Haki ya Mungu. Wezi hauwezi. Waisraeli walishindwa, watu wa mataifa hawawezi kabisa. Tumeelewana? Kornelio alishindwa. Mstari haijaisha.
Haijaisha. Kwa ndimi zao wao hufanya udanganyifu,
Ndimi ni za uongo, so hata nikiongea nikimwambia Mungu ni ndimi tayari ni ya uongo. Ila tu ni ombi la toba. Toba ni vipi? Mungu nimekubali mimi ni muovu. Mungu nimekubali asili yangu. Mimi niko chini ya hukumu. Mimi ni muovu kuendelea. Mimi ni kaburi wazi, nakiri lile neno ambalo linaniambia. Mungu nimekuwa katika dhambi nyingi, usinzi na usherati, kuungama. Hiyo Mungu atasikia na akiangalia moyo wako. Yule mwizi kweli ni koo, ni kaburi wazi, ameoza, lakini alipomwambia Yesu nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Ile ombi Yesu Kristo alifanya nini? Alilipokea na akamjibu. Si ndio? Ajitumaini. Na mmoja aliingia katika hekalu akasema Mungu nihurumie mimi mwenye dhambi. Neno linasema alitoka katika hekalu akiwa mwenye haki. Mungu anataka nione uovu wangu, alafu nitegemee imani ya Yesu Kristo. Nihesabiwe kupitia kusikia injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
sumu ya nyoka iko midomoni mwao,
Hiyo ni mimi na wewe, asili yetu. 14.
vinywa vyao vimejaa laana na uchungu,
Vinywa ni laana na uchungu, hakuna chochote kinatoka hapo. 15.
miguu yao ina haraka kumwaga damu.
Saa zingine naona nakimbia mbio sana, mimi ni mwenye dhambi nakimbia niende katika crusade, naona naenda kufanya kitu kizuri. Mungu anasema hii miguu inamwaga damu. Nasema unaona nimeenda crusade. Naona nimeenda nini? Nimeona nini? Naamini nitaokoka. Nimeenda huku, nimeenda huku, nimeenda. Sivyo, miguu inamwaga damu. Mungu anataka uondoe akili yako, uangalie miguu yako inamwaga damu. Niende nikiwa kweli natambua ni Mungu ananivuta huyu. Miguu yangu inamwaga damu. Mungu nisaidie. Miguu yangu inamwaga damu. Injili ya Yesu Kristo Mungu hata nisikie na unipatie imani. Miguu yangu hata nikienda kanisani kukaa Mungu naona tu damu inamwagika. Niseme nimetoka kanisani, nimetoka kwenda na mtafuta huyu Mungu anipatie wokovu. Miguu inamwaga damu. Miguu inamwaga damu kwa kila mwenye dhambi. Niende kwa crusade, nikienda nikiwa kweli naona uovu wangu, nasema hata kwa crusade nimefika. Hii miguu yangu inamwaga damu hapa. Inakimbia tu kumwaga damu. Hii inakimbia tu kumwaga damu. Koo yangu ni chafu kabisa. Naenda kwa crusade ndio, ama naenda kanisani nikijua asili yangu ni mbaya kabisa kupitia neno la Mungu na injili ya Yesu Kristo. Hakuna chochote najitumainia katika mwili ili niweze kupokea wokovu katika imani ya Yesu Kristo. Total depravity. Upotovu wako 100%. Umeelewana? Na wangu vile vile. 16.
Maangamizi na taabu viko katika njia zao.
Maangamizi na taabu ziko katika njia zetu. Tukimaliza 18.
Wala njia ya amani hawaijui.
Naam.
Hakuna hofu ya Mungu machoni pao.
Hakuna njia ya imani na hakuna hofu mbele ya macho yao. Hakuna hofu mbele ya macho ya mwenye dhambi. Hivyo ndio mwenye dhambi anafaa jiona. So ukijiona hivyo kweli, mimi najiona kupitia neno la Mungu, sina cha kutumainia. Sina cha kutumainia isipokuwa tu imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Waelewa? Hivyo ndio Mungu anakuona. So shida ni wanadamu wajioni hivyo. Ndio maana wanatatizika sana kwa wokovu. Wanakwaza, wanaleta kazi na Mungu hataki kazi. Wanakwaza ile neema ambayo inafaa iwapatie wokovu. Umeelewa? So Mungu anataka ujione hivi, nijione hivyo, nijione ni mgonjwa kabisa kama ule baba. Sina imani. Alafu niseme nisaidie. Yesu, kwa imani yako nisaidie. Nielewe hii injili. Masikio yangu yafunguke katika injili ya Yesu Kristo. Nisaidie nielewe injili ya Yesu Kristo, nikutane na nguvu za Mungu. Alafu zinipatie imani ya Yesu Kristo, nikiri kama Yesu Kristo, nitembee kama Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Nielewana? So ili mwanadamu aokolewe, Yesu alisema wanadamu wanahitaji wawe na imani ndogo kama
Chembe ya haradali.
chembe ya ara.
Haradali.
Mwanadamu anahitaji hiyo, si ndio? Kaambia ukiwa na hii mbegu ndogo kabisa, asante, ndogo kabisa kama
Chembe ya haradali.
Kama chembe alda
chembe inamaanisha kitu kidogo sana. Ukiwa na imani ndogo kabisa kama chembe ya haradali.
chamisha
Amen. Yesu alisema utahamisha mlima. Ni mlima gani uko ndani ya mioyo yetu? Mlima ambao uko ndani ya moyo wa mwanadamu, tumesoma katika Zaburi 58 mstari wa 3. Nini?
uongo, hasira,
Yeah.
Ni dhambi kwa ujumla.
Yes. Hayo yote ni matunda ya dhambi, ni sawa na amina, na pia kwa ujumla yote ni tangu kuzaliwa kwetu tuko na mbegu ya dhambi. So hiyo mlima ambayo iko ndani ya moyo, dhambi na maovu. Umetaja maovu, Mungu akubariki na hilo, hata dhambi, amen. Tuko na dhambi na maovu, tuko na milima. Tuko na milima miwili ambayo unasumbua sana mwanadamu. Kuko na ile mbegu alipokea kwa Adam, mlima wa kwanza, na kuna ile matunda ambayo yanatoka ambao ni usherati, uzinzi, uovu, uchawi, tamaa, pombe, punyeto, hizo zote kabisa. Haya ni matunda maovu. Hayo pia yanapeleka mtu jehanamu. Na ile mbegu pia iko ndani pia inapeleka mtu wapi? Inapeleka mtu jehanamu. So hiyo ni milima miwili. Yesu anakuambia, ananiambia, ukiwa na imani ndogo kabisa kama chembe ya haradali, utaambia huo mlima ambao ni wa dhambi, huo mlima ambao ni uovu ambao uko ndani ya moyo wako, utauambia ung'oke, na kwa kazi ya Yesu Kristo pale msalabani utafanya nini?
ya
Utang'oka. Utang'oka kwa kutii injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Tumeelewana? So imani gani huwa wanadamu wanahitaji? Kubwa,
Ndogo.
ndoto
ndogo kama
Chembe ya haradali.
chembe ya haradali. Sasa habari njema ni nini? Habari njema ni hii. Mungu ametufunulia kupitia neno lake kwamba ndani ya moyo wa Yesu Kristo pia kuna nini? Kuna imani. Na imani ya Yesu Kristo ni kubwa zaidi ya hii mbegu ya haradali.
da
Ni kubwa zaidi, pengine mara elfu, pengine mara milioni. Yesu ako na imani kubwa zaidi, maana imani ya Yesu ni ile imani iko ndani ya moyo wa nani? Wa Mungu. So jambo ambalo lapendeza zaidi ni Mungu anatufungulia katika maandiko yake, anatuambia angalieni imani yenu. Sasa ondoa macho yako kwa imani yako, sasa angalia hii imani ya Yesu Kristo ambao ni kubwa zaidi ya hiyo mbegu ya haradali, ni kubwa zaidi, ambao sasa tumia hino imani kuondoa huo mlima wa dhambi na maovu. So kupitia ile imani ya Yesu Kristo hiyo ambayo ni kubwa zaidi, ambayo inaweza kuondoa huo mlima na kuzima jehanamu na kuzima ziwa la moto na kuzima kifungo cha dhambi na kuzima zile ambazo zimekuwa zikikufunga, hizo zote, kama ni ulevi, hiyo yote inazimwa kwa imani ya nani? Ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Zote zinaondolewa, hiyo milima yote ambayo imekuwa ikikuzunguka. Mungu anakuambia angalia imani ya Yesu Kristo. Hii imani ya Yesu Kristo ambayo ni kubwa zaidi ya tembe ya haradali itaondoa milima yote kabisa. Umeelewana? Na jambo hili ni hakika.
Amen.
Amen.
Jambo hili ni hakika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo hili ni hakika. Nahitaji imani ndogo, hii yote iondolewe. Lakini kuna imani ambayo ni kubwa zaidi, hiyo ambayo nahitaji ni hizi ziondolewe. Kumbe iko ndani ya Yesu na iko ndani ya Injili ya Yesu Kristo, ambako kuna nguvu ya Mungu ya kukupatia huo uwezo wa wokovu. Tumeelewana? Acha tuangalie Mathayo 17 mstari wa 20.
Mathayo 17 mstari wa 20, maandiko yanasema, akawajibu, kwa sababu ya imani yenu ndogo, ninawaambia kweli, mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende pale, nao utaondoka, wala hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwenu.
Yeah. Hayo ni yale maneno ambayo Yesu Kristo anasema. Rudia tena tafadhali.
Akawajibu,
Yesu akatujibu sisi na anaongea na sisi sasa.
kwa sababu ya imani yenu ndogo,
Kwa sababu ya imani yetu ndogo sana,
ninawaambia kweli, mkiwa na imani ndogo
Yesu anatuambia tukiwa na imani ndogo
kama punje ya haradali,
kama punje ya haradali, ni sawa na mbegu,
mtauambia mlima huu
tutauambia mlima huu. Ni mlima gani tunauangalia sasa? Ni mlima ulio ndani ya moyo wetu na mlima ambao uko nje ya mwili wetu, ambao ni maovu na dhambi. So tukiwa na hiyo imani ndogo kabisa, Yesu Kristo anasema tutaambia hiyo mlima wa dhambi kupitia ile kazi ameifanya, tutaiambia iondoke. Umeelewana? Sasa zaidi mara ngapi ndani ya moyo wa Yesu Kristo kuko na imani kuu zaidi ya hiyo mbegu? Si ndio? So hiyo imani ndio Mungu anataka tuitumie kwa kuisikia, alafu hii mzigo wa dhambi na huu mzigo wa nini? Huu mzigo wa maovu uondole, huu mlima wa dhambi, huu mlima wa maovu uondolewe completely kupitia imani ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu.
Amen. So shaka zote ambazo umekuwa nazo, shaka zote ambazo umekuwa nazo, Mungu anataka ziondolewe. Sasa si imani yako inaondoa. Maana ni imani ya nani ya sasa? Ya Yesu Kristo inaondoa hizo mbegu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So kwa hilo yafaa tuelewe hatuko mbali, kuko na kazi ambayo Yesu Kristo lazima atufanyie. Maana yeye sasa ndio tunamwamini. So nini Yesu Kristo alitufanyia? Tushaona kuna imani ya Yesu, tukaona kweli hatuna hilo imani, na tukaona upotovu wetu, na tukaona tunahitaji imani ndogo sana kama punje ya haradali ili tuweze kutoa mlima wa dhambi na mlima wa maovu.
haradali.
Kaona sasa tukiona hiyo imani kwa uwezo wa Kristo na kazi ya Kristo na injili ya Yesu Kristo zitaondolewa. Mungu akatuonyesha imani nyingine kubwa zaidi ambayo ikasema hii ambayo iko ndani ni million times, ni kubwa zaidi ya Mungu, ya kuondoa huu uovu wote ndani ya moyo wetu na hizi dhambi zote na shaka zote na milima yote ya hukumu, milima yote ya jehanamu iondolewe kabisa katika moyo wako na katika fikra zako completely kupitia imani ya Yesu Kristo.
Amen.
Tumeelewana? So Yesu alikufa. Tutaangalia Matendo ya Mitume 5 mstari wa 30 na 31. Hatua ya kwanza ambao ni hatua mojawapo ya wokovu ni lazima mwanadamu atubu. So imani ya Yesu ni nini? Yesu anaamini kwamba alikufa, Yesu anaamini alifufuliwa, Yesu anaamini alienushwa akaekwa mkono wa kuume wa Mungu. Yesu anaamini anapatia wanadamu toba na ondoleo la dhambi. Imani ya Yesu. Yesu anaamini alikufa akafufuka na akapewa mamlaka ya kukupatia wewe toba. Toba, kumbuka, ni kugeuka kutoka kwa dhambi, na hakuna wokovu pasipo toba. Hakuna ondoleo la dhambi pasipo toba. So imani ya kwanza, Yesu Kristo anaamini kwamba yeye alikufa akafufuliwa ili akupatie toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nitarejelea. Yesu anaamini, Roho wa Mungu acha asidieleza. Yesu anaamini alikufa na akafufuliwa ili akupe wewe toba na msamaha wa dhambi.
Amen. Amen.
Uelewa? Yesu hana shaka na hilo. Wewe ndio utakuwa na shaka.
Wacha Roho wa Mungu aregelee tena.
Amen.
Yesu anaamini 100% alikufa akafufuka ili akupe toba na msamaha wa dhambi.
Amen. Amina.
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 Umeelewa? Hiyo ndio imani ya Yesu. Hiyo ambayo mimi na wewe tunaisikia. Sasa yafaa tuamini penye Yesu anasikia, ili Yesu kile alichokifanya akiamini anakifanya kwako na kwangu kifanyike kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaweza kusoma Matendo ya Mitume 5:30 na 31.
Matendo ya Mitume 5:30 inasema, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, ambaye nyinyi mlimuua kwa kumtundika kwenye msalaba. Mungu alimtukuza akamweka mkono wa kuume kuwa kiongozi na mwokozi, ili awape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Unaweza rudia 30 tafadhali?
Mungu wa baba zetu
Yes, Mungu wa baba zetu.
alimfufua Yesu kutoka kwa wafu,
Yesu Kristo anaamini alikufa, alafu Mungu akamfufua kutoka kwa wafu,
ambaye nyinyi mlimuua
ambaye aliuawa.
kwa kumtundika kwenye msalaba.
Naam.
Mungu alimtukuza.
Yesu anaamini tafadhali ametukuzwa. Kumbuka kuna kitu Yesu anaenda kupatia. Toba na ondoleo la dhambi. Yesu anaamini natukuzwa mimi hivi, natukuzwa, natukuzwa, ama nafufuliwa, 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 alafu natukuzwa. Anajua ndani ya moyo wake nafufuliwa, natukuzwa ili nikampatie mwanadamu aliye duniani ambaye anasikia sauti hii ambayo ni injili ya Yesu Kristo, toba na ondoleo la dhambi. Yesu. Hiyo ndo naamini. Naam.
Mungu alimtukuza akamweka mkono wake wa kuume kuwa kiongozi
Naam. Yesu anafanywa kiongozi kwa nini?
na mwokozi,
Endelea. Na mwokozi kwa nini?
ili awape Israeli toba
Ili awape Israeli. Wokovu ulienda kwanza kwa Israeli alafu ukageuzwa pia kwa watu wa mataifa. So hapa alikuwa anaongea kuhusiana na Israeli. Lakini kwa Biblia ile siri ni neno ambalo liko hai kila siku. So hapo ni anipe wewe, anipe mimi, akupatie ili ampe Omondi, ili ampe Otieno, ili ampe Onyango, ili ampe Acheng, ili ampe Rukia toba
na msamaha wa dhambi.
na msamaha wa dhambi. Toba ndio inatangulia. Yesu anaamini amefufuka ili akupe toba na msamaha wa dhambi. Hii ndio imani ya Yesu. So Yesu anataka uamini venye yeye anaamini ili akupe toba na msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Toba ni nini? Ezekieli
18.
18, asante. 30 na 31. Toba ni nini? Ni nini ambayo Yesu ananipatia? Kumbe Yesu alikufa, ndiyo, na akafufuka, ndiyo, na Yesu anaamini 100%. Ananipatia mimi toba. Toba ni nini Yesu ananipatia? Ni nini Yesu ananipa? Toba ni nini? Naam.
Ezekieli 18 mstari wa 30 maandiko yanasema, kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
Naam. Tawahukumu kila moja sawasawa na njia zake. Naam.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni,
Mungu anasema tubuni. Yesu atanipatia toba, atakupatia wewe toba. Hii tubuni ni nini? Tubuni,
geukeni kutoka makosa yenu yote,
geukeni. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yako yote. Ili
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
mpaka hapo, kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yangu yote. Nilikuwa naiba, nasikia injili ya Yesu Kristo, nguvu ya Mungu inanivuta, nguvu ya Mungu inanipatia uchungu kuhusiana na hiyo kuiba, huzuni ya kiungu, 2 Corinthians 7:9 mpaka 11. Hiyo huzuni ya kiungu inanipatia, inanigeuza kutoka kwa huu wizi. Alafu nasikia injili kwamba Yesu kumbe alikufa, na Yesu anaamini pia alifufuka, na Yesu alipofufuka ili anipe mimi toba, anigeuze kutoka kwa huu wizi. Naamini hiyo, alafu naanza kugeuzwa kutoka kwa wizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toba ni kugeuzwa kutoka kwa makosa yako yote. Siwezi jigeuza. Nahitaji nisikie injili ya Yesu Kristo. Ndani ya hiyo injili kuna nguvu ya Mungu inipatie huzuni ya kiungu ya ule uovu nafanya. 2 Corinthians 7:9 mpaka 11. Inipatie, ikinipatia sasa naanza kuchukia ule uizi. Ni injili ya Yesu Kristo, ni Yesu Kristo anafanya hivi. Ni imani ya Yesu Kristo. Nisikie tena kuhusiana na Yesu Kristo amefufuliwa, nipe toba.
Kumbe Yesu mwenyewe, angalia, kumbe Yesu mwenyewe ndo atanigeuza mimi kutoka kwa huu wizi. Nimeamini Yesu atanipa toba. Toba yafanyika. Nageuzwa kutoka kwa wizi. Makosa yangu yote sahihi. Yesu Kristo kupitia kusikia hii neno amenigeuza kwa makosa yangu yote. Umeelewa? Toba ni Yesu anakupa. So paka nisikie na niamini atanipa kweli. Na ananipa kweli kupitia maandiko. Niamini, niipokee. Alafu nianze geuzwa kwa makosa yangu yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho kinageuza mtu kutoka kwa makosa yake ni Yesu. Anampatia toba kupitia injili ya Yesu Kristo. Anageuzwa kutoka kwa dhambi zake zote. Makosa yake yote, anaanza kuacha makosa. Anaanza kuchukia makosa, anaanza kuchukia kwa nini inafanyika hivi? Nani anampa hii toba? Nani anampa hii nguvu? Ni Yesu Kristo. Alikufa akafufuliwa ili apeane nini? Toba. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 31.
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. 31 inasema, tupilieni mbali makosa yenu yote
Naam. Tupilieni mbali, hii ni toba pia, tupilieni mbali makosa yenu yote mlio yatenda.
mliyoyatenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya.
Naam. Naam.
Kwa nini mfe, e nyumba ya Israeli?
Ya Yesu akikupatia toba, venye anakupatia ondoleo la dhambi. Yesu akikupatia toba hivyo kwa imani, makosa yako yote utayaacha kwa sababu yeye amekupatia toba na umesikia ukaamini ukapokea hiyo imani yake. Na yeye pia anakupatia nguvu ya kuzitupilia mbali. Kiamua twende tukalewe, sitaki tena. Umeutupilia mbali hiyo kabisa. Nani amekupa hiyo nguvu?
Yes.
Yesu Kristo. So watu wengi wanang'ang'ana toba na mwizi hawezi kutubu wizi, ataachaje wizi? Mbona unahubiri ukiambia watu wacheni wizi, wacheni ulevi, geukeni kwa njia mbaya, hajaelewa toba. Yeye asikie akiamini mwenye toba ni Yesu Kristo, ampatie kwa imani.
Amen.
Ageuzwe.
Amen.
Waelewa? Injili ya toba paka ihubiriwe. Mlevi paka ambiwe. Kama ataendelea kulewa, ataingia jehanamu, ageuke kwa njia yake mbaya. Sasa mimi nitageuka vipi? Utaweza kugeuka. Sikia injili ya Yesu Kristo, kuna nguvu ndani yake ya kukupatia huzuni ya kiungu na toba. Kuna Yesu aliyekufa na akafufuliwa, anapeana toba. Sikia neno la imani, amini. Then Yesu anakupatia toba, unageuka kutoka kwa uovu wako wote. Na anakupatia imani ya kuamini ile kazi ambayo ameifanya. Toba ni kwa imani. Wokovu ni kwa imani. Imani hata unakuwa kwa imani, kwa kusikia na kuamini, Mungu atakupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa. So hiyo ni toba ambayo Yesu Kristo anakupatia na anampatia mwenye dhambi, na pia baada ya kugeuzwa kwa dhambi zako zote, na lazima kama Yesu ndo anakupatia toba, na toba ni kukugeuza kwa makosa yako yote, na Yesu akikupa lazima utageuka kwa makosa yako yote.
Amen.
Umeelewa? Lazima utageuka. Hata kama itachukua muda, lakini lazima utageuka. Maana nani amekupatia?
Yes.
Yesu Kristo. Lazima utageuka. Baada ya kugeuzwa kwa dhambi zako zote, kumbuka ile imebaki sasa ni kumtazama mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amenipatia toba kweli, amenigeuza kwa dhambi zangu zote. Anapatia na vitu viwili, alifufuliwa, alikufa akafufuliwa, akainuliwa, akafanywa kiongozi na mkombozi, ili atupatie toba na ondoleo.
La dhambi.
Ondoleo la dhambi linapatiwa kupitia kwa mwana kondoo ambaye pia ni yeye Yesu Kristo. Sawa, tuangalie kitabu cha Zaburi. Samani, kabla Zaburi ningependa tuangalie waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro 1:18 mpaka 20. Yesu anataka uamini hivi. Yesu anataka niamini hivi, yeye ni mwana kondoo. Yesu anataka uamini yeye ni mwana kondoo. Hiyo ndio Yesu anataka uamini. Yeye mwenyewe anaamini yeye ni kondoo wa Mungu. Kwa anasema mimi ni mwana kondoo wa Mungu. Watu walikuwa wanamshuhudia Yohana. Mwana kondoo wa Mungu anasema ni mimi, mimi ndio mwana kondoo wa Mungu. So Yesu anataka venye anaamini yeye ni mwana kondoo, mimi pia na wewe tuamini Yesu ni mwana kondoo, kwa sababu anaamini ni mwana kondoo na Mungu anaamini ni mwana kondoo. Yesu ni mwana kondoo. Anataka uamini hiyo, hiyo ndio imani yake. Naam. Naweza kusoma waraka wa Petro.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:18, maandiko yanasema, kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, Sio kwa vitu viharibikavyo
Si kwa vitu viharibikiavyo,
kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani
naam, bali tulikombolewa kwa damu ya thamani, na tutakombolewa kwa damu ya thamani, damu ya thamani ya Kristo.
ya Kristo, yule mwanakondoo
Yesu ni mwana kondoo.
asiye na dosari wala doa.
Yesu hana dosari na hana doa. Huyo ndio kondoo Mungu anataka umwamini, na yeye anaamini hivyo. Next, 20.
Yeye alichaguliwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu,
Yesu alichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
lakini akadhihirishwa katika siku hizi za mwisho
lakini akaletwa wazi katika hizi siku za leo mimi na wewe
kwa ajili yenu.
kwa ajili yetu. So Yesu anataka kwa hilo niamini yeye ni mwanakondoo bila doa, bila dosari, mtakatifu, mwenye haki, mkamilifu. Hivyo ndio Mungu anamuona Yesu. Na hivyo ndio Yesu anajiona. Na hivyo ndio Mungu anataka mimi na wewe tuingie katika imani yake yeye Mungu na imani yake Yesu Kristo, tumuone Yesu Kristo pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kwa sababu Yesu ni kondoo, Mungu mwenyewe sasa akachukua dhambi zetu zote na uovu wetu wote, akauhamisha kwetu, akauweka kwa kondoo ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Isaia 53 mstari wa 6. Mungu hawezi kosea. Tutasoma. Mungu hawezi kosea. Mimi nikifikiria kuna mtu ndo alihamisha, na nasema pengine mtu alikosea dhambi yangu moja. Lakini tuambiwa katika Isaia 53 mstari ni wa 6. Tuambiwa kwamba ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Yeye ndo alichukua dhambi zako zote, kwa sababu Mungu ameweka kondoo tayari. Mimi naamini kuna kondoo. Wewe unaamini pia kuna kondoo kwa imani ya Mungu na Yesu Kristo. Mungu anachukua dhambi zako zote, ana transfer zote hizo. Mungu hawezi kufanya makosa. Ana transfer, anaziweka kwa mwana kondoo ambaye ni Yesu. Wa Yesu kwa sababu wako ana mawaa. Sasa Yesu anaanza kuonekana na mawaa. Mbona huyu ana mawaa? Ah, ni kwa sababu uovu wa huyu umekuwa kwa huyu. Kwa waraka wa kwanza wa Petro, Yesu ana mawaa. Lakini tukija kwa Isaia, tuona mbona kuna mawaa kwa Yesu Kristo? Haya mawaa yametoka wapi? Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Wakorintho wa pili mstari, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 20. Very good. Mstari wa 21. So kuna mtu ambaye ana dhambi, ndio huyu kondoo. Na kuna watu wako na dhambi. Na kuna Mungu aliye mkuu ambaye sasa anachukua dhambi za hawa watu, mawa ya hawa watu ambao ni zako na zangu. Uchafu wote ule umewahi kufanya ile siku umezaliwa mpaka sasa, na ile mbegu ya Adam, Mungu mwenyewe anachukua, anazihamisha, anaziweka kwa huyu kondoo sasa ambaye hana mawa. Huyu kondoo anaweza kuonekana na madoa. Mbona huyu kondoo ana madoa? Mbona kuna hili doa? Mbona kuna uzinzi kwa huyu kondoo? Mbona kuna usherati? Nani alifanya usherati? Ah, ni yule mzee alifanya uzinzi. Ni yule kijana alifanya punyeto. Ni yule mama alifanya abortion. Ni yule mzee alitukana. Ni yule kijana aliiba. Ah, sasa tuanza kuziona kwa huyu kondoo. Na una wizi, na una mawaa kwa huyu kondoo. Na una chuki kwa huyu kondoo. Na una hasira kwa huyu kondoo. Ni za kina nani? Yeye asiyejua dhambi, Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Amen.
Naweza kusoma. So hapo unapata pumziko. Mungu anaamini hivyo ndio, Yesu anaamini hivyo ndio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amechukua zangu ameziweka kwa huyu kondoo.
Amen. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Naam. Naye Bwana ameweka maovu yetu sisi sote juu yake.
Maovu juu yake.
Rudia tena huo mstari tafadhali. Muhimu sana.
Kila mmoja amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Naam. Bwana amechukua maovu yetu sisi sote ambao ni Mungu akaweka juu ya nani? Ya Yesu Kristo. Hiyo ni kazi ya Mungu. So mimi napaswa nione kazi ya Mungu kwa Yesu Kristo. Mungu akiniambia tazama huyu mwanakondoo, yafaa nione huyu mwanakondoo, nione uovu wangu kwa huyu mwanakondoo. Baada ya Mungu kuchukua uovu wote wako, kuchukua uasi wote wangu na kuweka kwa ule kondoo, Mungu anatuambia sasa macho yetu yamwangalie nani? Yule kondoo.
Nisijiangalie tena, lakini niangalie yule kondoo. Kwa nini niangalie kondoo? Mungu anasema tuangalie kondoo kwa sababu gani? Kuna uchafu ameweka pale kwa yule kondoo. Nikiangalia kondoo nitaona doa langu, nitaona mawa yangu, nitaona uzinzi wangu, utaona usherati wako, utaona chuki yako, utaona kiburi, tutaona dhambi zetu zote kwa yule kondoo. Alafu Mungu anasema sasa huyu kondoo ndio huyo Yesu Kristo ambaye amekuchukulia. Yohana 1:29 inasema siku ya pili yake
Akamwona Yesu anakuja
Akamwona Yesu anakuja
kuja kwake.
kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
kwake, akasema, tazama kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yes, Mungu anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namtazama Yesu sasa naona mawa yangu, alafu nakumbushwa kwamba huyu ndo amechukua. Usherati wangu ule unaenda na kondoo. Uzinzi wangu ule unaenda na kondoo. Hii ni neema uone uovu wako na uone dhambi yako kwamba ni yule kondoo amechukua. So anaenda nazo. Anaenda nazo. Shida ni kama sitaona niseme na muangalia mwanakondoo, lakini sioni uovu wangu kwa ule mwanakondoo, bado nitajihesabia niko na uovu. Licha kuwa Mungu ameuhamisha, ni kwa sababu nikimwangalia mwanakondoo na muangalia na mawazo yangu. Mungu ananiambia nimwangalie mwanakondoo na nione kile ambacho amehamisha pale kwa mwanakondoo. Mara kwanza nilimuona Simoni na mawaa. Mara pili Mungu ananiambia muangalie tena sasa. Nikimwangalia tena naona mawaa, naona usherati kwa ule kondoo. Mungu ananiambia ziko pale, sasa huyu kondoo anaenda nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio dhambi zinaondolewa.
Amen.
Hivyo ndio dhambi zinaondolewa. Ya, shetani anakupatia mawazo, uizi wako, uizi wako. Naona Isaia. Naona huyo kondoo na mawa. Mungu anachukua uizi wangu anaweka kwa huyu kondoo. Mungu ananiambia sasa angalia uizi wako. Uenda na yule kondoo. So hilo wazo sasa alinihukumu tena, maana naamini nimemwona mwana kondoo na nikaona wizi kwa yule mwana kondoo. Ibilisi shetani. So ibilisi shetani huwa hataki watu wamuone huyu mwana kondoo.
Lakini
So ni hivyo hivyo ibilisi shetani moyo wake ni hataki watu waangalie ile kazi ya mwana kondoo. Lakini Mungu anasema tazama mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. So Mungu ananiambia na anakuambia ni nini natazama kwa mwana kondoo? Kuko na nini ambao Mungu ameweka kwa huyu mwana kondoo? Uovu wako wote uko pale. So huyu mwana kondoo akienda nao ndani ya moyo wangu, ile mbegu ya dhambi ilikuwa hapa. Zile dhambi ambazo zilikuwa zinanifunga kabisa, nikizisikia zaniumiza kweli moyo. Mungu ananiambia nimeziweka kwa ule mwanakondoo. Mwanakondoo sasa amekuwa na mawaa. Sasa huyu mwanakondoo Mungu ananionyesha sasa anaondoka naye. Ulevi wangu ule, kuua kwangu kule, matusi yangu yale yanaondoka. Naanza kufunguliwa katika moyo wangu. Naikuwa huru, naikuwa huru, naikuwa huru. Mungu alisema akikuweka huru anakuweka, mwana akikuweka huru anakuweka huru daima, huru kweli kweli. So huyu kondoo ndo anakuweka huru. Na Mungu anakuonyesha angalia kondoo. Watu wengi wamefungwa katika maovu yao. Si eti Mungu hajahamisha, amehamisha na kuna imani ya Yesu Kristo. So wanabaki wanafungwa, wanafungwa, wengine wanajinyonga kwa makosa ambayo aliifanya. Na Mungu anawaambia sikiza injili ya Yesu Kristo itakupatia huzuni ya kiungu kweli, itakupatia toba kweli. Alafu kwa hiyo basi anakuambia mtazame mwana kondoo. Hii ambayo imekuwa ikikuumiza nimeichukua, nimeitransfer kwa huyu kondoo. Wewe sasa amini penye Mungu anaamini kwa huyu kondoo. Alafu kondoo anaondoka nayo. Kondoo anaamini yeye ni kondoo. Anaamini nimeipokea, niko na yako, hii niko nayo. Umeelewa? Alafu inaondoka katika dhamira, inaondoka katika moyo, inakuwa haikuhukumu tena. Hapa ndio ile imani ya mwana kondoo na Mungu inaanza kufanya kazi. Sawa, Yohana 8 mstari wa 24. Yohana 8 mstari ni wa 24.
Yohana 8 mstari wa 24, maandiko yanasema, niliwaambia kuwa mtakufa katika dhambi zenu, kwa maana msipoamini ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Naam. Yesu anawaambia mtakufa katika dhambi zenu msipoamini mimi ndiye. Yeye ni nani? Yeye ni yule kondoo. Hizi dhambi mutakufa kwa hizo dhambi zenu msipoamini yeye ndiyo kondoo. So Yesu anaamini yeye ndiyo kondoo na hizi dhambi yeye amezichukua zote. Anawaambia lapo msipoamini mimi ni yule kondoo, nyinyi mtakufa kwa hizi dhambi, kwa sababu hamtakuwa na njia nyingine yoyote ya kulipa hizi dhambi zenu, basi zitawaua na mwisho mtaingia jehanamu. Anaambia yeye ndio wa mwisho kabisa, yeye ndio option.
Hakuna njia nyingine. Tumeona yeye ni njia. Anasema hii ndiyo njia yeye. Dhambi zenu ziko hapa. Mimi ndio yule kondoo Musa alikuwa anachinja. Abraham ni yeye. Bila mawaa nilikuja, lakini sasa niko na mawaa. Ni mawaa yenu haya. Sasa naambia msipoamini hiyo mtakufa katika hizo dhambi zenu. Na hakika kama tutapokea imani ya Yesu kwamba naamini yeye ni kondoo, anaamini kwamba sisi tusipomwamini tutakufa kwa dhambi zetu, basi tuamini kile ambacho Yesu Kristo anasema ili tusife katika dhambi zetu.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema msipoamini mtakufa. Tena neno hili ni hakika, limetoka kwa kinywa cha Yesu Kristo. Na Mungu ni shahidi, anasema ni kweli kabisa. Wasipoamini watakufa.
Amen.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yesu baada ya kuchukua hizo dhambi zako zote, dhamira zako zote zisafishwe completely. Kila kitu kimekuwa kwa kondoo. Huyo kondoo akaelekea wapi? Msalabani. Waraka wa kwanza wa Petro, hatuko mbali kumaliza waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Imani ya Yesu Kristo, yeye ni kondoo, dhambi zako ziko kwake zote. Nini nyingine? Tasoma.
Waraka wa kwanza Petro 2:24, maandiko yanasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu,
Yesu anaamini yeye mwenyewe. Naam, alizichukua.
alizichukua dhambi zetu
Yesu anaamini, angalia imani ya Yesu. Yesu anaamini kwamba alichukua dhambi zako. Alafu anakwambia usipoamini utakufa. Anakwambia nimechukua dhambi zako. Yesu anaamini mwenyewe. Next.
katika mwili wake.
Dhambi zako na uovu wako anaamini ziko kwa mwili wa nani? Wake. So inamaanisha hazipaswi tena kuwa katika dhamira zako, hazipaswi tena kuwa katika moyo wako, maana Kristo anaamini ziko kwa mwili wake. Na wewe unafaa uamini hivyo pia. Yaani zile zote nilizifanya na ile mbegu ya Adam iko pale kwa mwili wa Yesu. Hivyo ndio Yesu anataka uamini. Na ziwe pale hakika.
Amen.
Next.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tufe kwa mambo ya dhambi, bali tupate kuishi katika haki. Kwa kupigwa kwake nyinyi mmepona.
Amina.
Amen.
Alizichukua akaziweka kwa mwili wake, alafu akaenda juu ya mti.
Dhambi zetu.
Alafu pale juu ya mti tunaambiwa akapigwa. Nani alikuwa anampiga? Yes. Kumbuka kuna dhambi zako ziko pale juu, uovu wako uko pale juu. So Mungu mwenyewe anachukua kazi ya kupiga Yesu Kristo. Dhambi yako ikawa inahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo.
Amina.
Uovu wangu ukawa unahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Aliyeweka ni Mungu, anayehukumu ni Mungu. Yesu anasema amini hivyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu alihukumu dhambi yako na yangu kwa mwili wa Yesu Kristo.
Amina.
Warumi 8 mstari wa 3. Sawa, Mungu ako na njia mbili naweza sema. Ziko nyingi lakini naweza sema kuna two methods ya Mungu kuadhibu dhambi. Mungu ataadhibu dhambi yako kwa mwili wako ukiwa jehanamu, ama aiadhibu sahihi uamini ameiadhibu kwa msalaba ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Ni iadhibiwe pale msalabani kwa mwili wa Yesu, ama iadhibiwe ndani ya mwili wangu nikiwa jehanamu katika ziwa la moto. Hizo ndio option Mungu anapatia mwanadamu. Ndio maana Yesu Kristo anawaambia msipoamini nyinyi mtakufa. Mtakufa wapi? Katika ziwa la moto, mauti ya pili. Kila mmoja atakufa, lakini Yesu anasema hapana, mtakufa nyinyi. Mtakufa mauti ya pili katika jehanamu ya ziwa la moto. Hiyo ndio njia Mungu anatupatia. Ni adhibu uovu wako katika mwili wako jehanamu na ziwa la moto. Ama usikie injili ya Yesu Kristo kwa neema ya Mungu, si nguvu zako na zangu. Mungu akupatie imani. Uamini ile kazi ya Yesu Kristo pale, na uamini Mungu kweli ameadhibu uovu wako, ameadhibu
Fikra zangu mbovu.
ya fikra zako mbaya, matendo yako mabaya, kila tendo ambalo umewahi kulifanya, Mungu anasema amini kwamba limeadhibiwa kwa Yesu Kristo ili lisiadhibiwe kwa mwili wako jehanamu. Pale msalabani. Jehanamu ya milele. Asante. Unaweza soma?
Nishasoma 1 Peter 2:24.
Unaweza soma sasa Warumi 8 mstari mali dhambi yetu ilihukumiwa. Ni nini ambao ilikuwa ndani ya moyo wangu, ndani ya dhamira zangu, ni nini ilikuwa inanihukumu? So imechukuliwa, imewekwa kwa Yesu. Mungu sasa anaihukumu. Uzinzi wangu unafanya nini? Unahukumiwa. Unahukumiwa.
Warumi 8 mstari wa 3, maandiko yanasema, kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa Mungu alimtuma Yesu Kristo kwa mwili wa dhambi, na kwa ajili ya hiyo dhambi Mungu akahukumu hiyo dhambi, Mungu akahukumu hiyo dhambi kwa mwili wa Yesu Kristo. So uovu wako, sawa? Uovu wako, uovu wangu ulihukumiwa. Hapa tuwe makini. Uovu wangu na uovu wako ulihukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. So kile ule uchafu wote umewahi kufanya, ile mbegu ambayo uliwahi kurithi tangu tumboni, Mungu anasema amezichukua akaziweka kwa Yesu. Yesu akasema ni mimi niko nazo, na usipoamini utakufa katika ziwa la moto. Mungu akaziadhibu sasa. Ile uzinzi nilifanya nafaa niadhibiwe, Mungu anasema nimeiadhibu kwa Yesu Kristo. Ile hasira Mungu alikuwa nayo ya kutoheshimu mzazi imekuwa kwa Yesu. Sasa ile hasira ya Mungu ilikuwa iniangukia ikamwangukia Yesu Kristo. Ndio maana inasema kwa kupigwa kwake, Mungu akimpiga Yesu Kristo, sisi tumepona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Yes.
Amen.
Kwa kupigwa ni nini ilikuwa inapigwa? Kila kitu ambacho nimewahi kufanya ni imewekwa kwa Yesu Kristo.
Dhambi.
Yes. Uovu wangu wote umewekwa kwa Yesu Kristo. Zile hasira Mungu alikuwa nazo zimewekwa kwa Yesu Kristo. Alafu kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, Mungu akimpiga Yesu Kristo, Mungu anasema wewe umepona.
Amen.
Yes.
Amen.
Hivyo ndio yule mtoto alipona. Sina imani. Imani yako. Nisaidie hapa, imani yako. Yesu akasema neno na akatoa pepo na akapona. Mtoto akapona. Sisi pia tumepona hivyo hivyo kupitia imani ya Yesu Kristo. Mungu asaidie ili neno lizame katika moyo wako na wangu. Tunaweza angalia pia kuhusiana na damu. Damu, tuko kwa imani ya Yesu Kristo, hatuko mbali tafadhali, bado kama vitabu viwili. Tuangalie kuhusiana na damu. Yesu anaamini nini katika ile damu? Mathayo 26:28. Imani ya Yesu. Yesu anaamini nini kuhusiana na ile damu yake? Na wewe unaamini nini? Shida ni tukiamini tofauti na Yesu tutakufa. Naam.
Mathayo 26:28, maandiko yanasema, hii ndiyo damu yangu ya agano
Naam. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Yesu anasema hivyo.
imwagikayo kwa ajili ya wengi
Damu ya Yesu inamwagika kwa ajili ya wengi ambao wewe ni mmoja wao.
wa ondoleo la dhambi.
Damu ya Yesu inamwagika. Yesu anaamini hii damu yake inamwagika ili sisi tuondolewe dhambi.
Amen.
Imani ya Yesu.
Amina.
Dhambi yangu inaondolewaje? Narudi kwa imani ya Yesu. Yesu anaamini nini? Yesu anaamini msalabani, huko kwengine kwa Pilato, huko kwa Herode, akipigwa. Yesu anaamini damu yake inamwagika. Hii damu yake ikimwagika, Mungu anaingia kwa agano. Yeye anaamini damu yake inamwagika, Mungu hili ni agano, damu yangu imwagike, alafu wanadamu watakaoamini ino imani yangu wapate ondoleo la dhambi.
Amen.
Amina.
Hiyo ndio imani ya Yesu.
Amen. Amen.
Damu yake imwagike, mimi niondolewe dhambi.
Amen.
So naondolewaje dhambi? Imani ya Yesu Kristo kwamba alimwaga damu, mimi nikapata ondoleo la dhambi. Alimwaga damu, wewe ukapata ondoleo la dhambi. Imani ni ya nani? Ya Yesu Kristo. Wakiingia kwa agano na Mungu. Mungu unaona hii agano itakuwaje? Agano ni ili Mungu. Agano ni ili Yesu. Mwaga damu, waondolewe dhambi.
Amen.
Wameingia kwa agano. So msalaba ni agano, msalaba ni agano. Mahali Yesu Kristo pia anamwaga damu mpaka kufa. Hili ni agano. Cross ni covenant. Kwamba damu yake ikimwagika, mimi na wewe tupata ondoleo la dhambi. 100% assurance.
Amina.
Amen.
Yes. Mungu akikupatia imani, pokea hiyo imani na utembee katika nuru ya hiyo imani.
Amen.
Kama hajakupa siku nyingine pia utasikia. Lakini unaposikia amini tu venye Mungu anasema.
Amen.
Nayo neno Itafanya kazi. So hiyo ndio agano. Pia damu ndio inaondoa dhambi, na kitu kingine ambacho kinaondoa, kinalipa dhambi ni mauti. Damu kazi yake ni ondoleo la dhambi, la kuondoa dhambi, inaondoa dhambi. Hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu, si ndio? Sasa tunaangalia deni letu likaondolewa, dhambi zetu zikaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa mshahara wa dhambi ni mauti.
Mauti.
So hii dhambi yetu lazima ilipwe na mauti ya Yesu Kristo. Hapa tuwe makini, hapa tuwe makini.
Amen.
Sawa, tutasoma 6 Warumi, tutasoma 1, 2 mpaka 11 na tutamalizia hii Warumi 6, tutaanza mstari wa kwanza, naweza kusoma.
Mstari wa kwanza.
Yes.
Warumi 6 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema,
Tunaangalia nini kwanza? Tunaangalia tayari damu imetuondolea dhambi. Sasa tuangalia tunakufa sasa pamoja na Kristo ili deni letu la dhambi lifanye nini pia? Lilipwe. Endelea.
tuseme nini basi?
Naam.
Je, tuendelee kutenda dhambi ili neema ipate kuongezeka?
Naam.
La hasha! Sisi tulioifia dhambi
Sisi tulioifia dhambi,
tutawezaje kuendelea kuishi katika dhambi?
sisi tuliofia dhambi. Kumbuka tulifia dhambi tukiwa msalabani katika mauti ya Yesu Kristo. Tuhesabiwa kwamba Yesu Kristo akifa, sisi pia tumesulubiwa pamoja naye, sisi pia tumekufa, tumezamishwa kwa mauti yake. Sasa tuambiwa sisi tuliyefia dhambi twawezaje tena kuishi katika dhambi? So ina maana haiwezekani. Mlevi akifa duniani hawezi tena kuishi katika ulevi wake, hatutamuona tena kwa kikao cha ulevi. Huyu tayari ashakufa kwa ulevi, hawezi tena kupatikana kwa ulevi. Huyu ashakufa kwa usherati, atapatikanaje tena kwa usherati kama usherati uko na ulimwengu? Yuko katika ulimwengu wa usherati, amekufa kwa ulimwengu wa usherati, inamaanisha hayuko katika ulimwengu wa usherati, hataonekana, hayuko. Sisi tuliyefia dhambi twawezaje tena kuishi katika dhambi? Haiwezekani. Tutaishi kwa dhambi kama hatujaifia. Lakini sisi tukiamini na Yesu Kristo ametupatia imani kupitia injili ya Yesu Kristo, yule aliyefia dhambi, neno la Mungu linasema hawezi kuishi tena katika dhambi. 3.
Au amjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Tuambiwa sisi tulibatizwa kwa mauti ya Yesu Kristo. Kubatizwa inamaanisha kuzamishwa. Kuzamishwa. Unaweza zamishwa kwa moto, ni ubatizo wa moto. Unaweza zamishwa kwa maji, ni ubatizo wa maji. Unaweza zamishwa kwa roho, ni ubatizo wa roho. So kuzamishwa kwa mauti ya Yesu Kristo, twakumbushwa Yesu Kristo akifa, sisi pia tuliunganishwa naye, tukafa pamoja na Yesu Kristo. So twakumbushwa sisi tulikufa ama tuliunganika ama tukazama pamoja na kifo cha Yesu Kristo. So tulizama sote kwa mauti. Hiyo ndio inaitwa ubatizo, kuzama katika mauti ya Yesu. Yesu akifa, sisi tuambiwa pia tulizama naye katika mauti yake. So kama Yesu alikufa na alikufa kweli, sisi pia tulikufa kweli ndani ya Kristo Yesu. Tuwezaje tena kuishi katika dhambi? Haiwezekani. Mzungu anasema these people are dead. Inamaanisha hawezi kusongea tena. Hakuna movement nyingine yoyote. Ni hivyo hivyo. Mwili umekufa kabisa kwa dhambi. Hauwezi fanya chochote. Hawa ni wafu hawa. Hawezi fanya kitu. Amen. Mstari wa 4.
Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti,
Tunakumbushwa pia tulizikwa. Tulizikwa na tukabatizwa pamoja naye katika mauti, kuzamishwa kabisa katika mauti ya Yesu Kristo. Mstari wa 5. Sawa.
ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi nasi pia tupate kuenenda katika upya wa uzima.
Amen.
Kwa maana ikiwa tumeungana naye katika mauti yake,
Mungu anasema tuliunganishwa pamoja na Yesu Kristo kwa mauti yake kupitia ubatizo wa mauti yake.
bila shaka tutaungana naye katika ufufuo wake.
Yesu Kristo ashafufuka tayari. So tunaambiwa kama vile tulivyokufa pamoja na Yesu, tukafa kabisa katika dhambi. Yesu alifufuka siku ya tatu. Tuambiwa pia sisi tukisikia neno na tukiamini pia Yesu venye alifufuka, sisi tutafufuka naye katika upya wa mienendo yetu. So yule Njoroge wa zamani, yule Petro wa zamani, yule Ann wa zamani amekufa pamoja na Yesu, amezikwa, sasa anaamka. Yesu akifufuka, anafufuka pia naye katika upya wa maisha.
Amen.
Ule uchafu wote umekufa. Amefufuka tena kama kiumbe kipya sasa ndani ya Kristo Yesu. Sasa pia si yeye anaishi, lakini yule uhai wa Kristo Yesu ndio unaishi ndani yake. Yeye hayuko, Yesu anaishi ndani yake. So ni Yesu anaishi ndani yako, anaishi ndani yako, anaishi ndani yako. Maana wewe tayari ushakufa. Yesu ndo anaishi, uhai wa Yesu ndo anaishi. Yesu ndo anasongea. So huyo mtu hayuko. Hivyo ndio mwili unakufa. Next 6.
Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye.
Mpaka hapo utu wetu wa kale, tuwe makini. Utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Yesu. Hili jambo ni zito, hili neno ni zito. Utu wako wa kale, ile tabia yako ya kale, ule mwili wako, Mungu anasema huo mwili ulisulubiwa pamoja na Kristo. Yaani wewe ulisulubiwa mahali Yesu Kristo alisulubiwa. So kupitia imani ya Yesu Kristo na imani ya Mungu, wewe wasulubisha mwili wako. Umeelewa kweli? Neno linasema utu wetu ulisulubiwa. Wa kale ulisulubiwa. Nasulubishwa vipi? Kwa imani ya kwamba Yesu Kristo alisulubiwa, mimi utu wangu wa kale unasulubiwa.
Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi.
Utu wa dhambi ukafanya nini?
Usulubiwe,
Utu wetu wa kale ulisulubiwa ili utu wa dhambi uharibiwe.
uharibiwe.
Bwana Yesu asifiwe. So, nikiwa nazidi kuamini na kusikia kwamba hii ndio imani ya Yesu Kristo, kwamba Yesu akisulubiwa, mimi pia nilisulubiwa pamoja naye. Wewe pia ulisulubiwa pamoja na wewe. Kwa nini alikuwa anasulubiwa? Utu wako wa kale, utu wako wa dhambi uharibiwe ili ufufuliwe upya bila utu wa dhambi. Uelewa? Next. Kwa maana
Kwa maana mtu yeyote aliyekufa
mtu yoyote aliyekufa, kumbuka tumekufa na Yesu Kristo. So sisi tuliyekufa, mtu yoyote aliyekufa
amehesabiwa haki mbali na dhambi.
amehesabiwa nini?
Haki
Mbali na dhambi. Kwa nini mbali na dhambi? Alipokufa, aliposulubiwa, dhambi ilihukumiwa. Alafu akatengwa na ile dhambi completely, amekufa, dhambi iko mbali sana. Sasa yamefufuka. So dhambi iko mbali, sasa yamehesabiwa nini? Haki. Ingie katika moyo wako tafadhali.
Amen.
Next.
Basi ikiwa tulikufa pamoja na Kristo,
Ikiwa sisi tulikufa pamoja na Yesu, wewe ulikufa pamoja na Yesu,
tunaamini kwamba pia tutaishi pamoja naye.
tunaamini hata maisha yetu ya kiroho inafaa iendelee hivyo hivyo ya utakatifu. Next.
Kwa maana tunajua kwamba Kristo, kwa sababu alifufuliwa kutoka kwa wafu, hawezi kufa tena.
Naam.
Mauti haina tena mamlaka juu yake.
Naam. Sisi pia vile vile 10.
Kifo alichokufa,
Kifo ambacho Yesu Kristo alikufa,
aliifia dhambi mara moja tu.
Yesu alifia dhambi yako mara moja tu. Sawa? Mara moja tu. So nikiamini, naamini mara moja tu. Alafu naendelea kuishi katika maisha yake.
Amen.
Upya wa maisha yake yeye mwenyewe.
Amen.
Hiyo ni tena umesoma. Unaweza soma.
Sijamalizia.
Naam.
Kifo alichokufa aliifia dhambi mara moja tu, lakini uzima alionao anamuishia Mungu.
Naam. Vile vile pia sisi tumekufa mara moja na dhambi yetu imeondolewa katika Yesu Kristo tulipokufa. Alafu sasa maisha ambayo tunaishi sasa ni kumuishia Mungu katika haki na utakatifu mpaka kufa kwetu ama kuondoka kwetu duniani.
Vivyo hivyo, jihesabuni wafu katika dhambi.
11. Mungu anasema tujihesabu waliokufa katika dhambi. So kama ni kwa uzinzi, nijihesabu nimekufa kwa uzinzi. Kama ni kwa mbegu ya Adam, nijihesabu nimekufa kwa huko. Ni uovu gani ambao unaonekana wataka kuendelea kuutenda baada ya wokovu?
Then inamaanisha uko hai katika dhambi zako, hujakufa. Lakini wale waliokufa wanajihesabu kwamba wamekufa kutoka kwa uovu, hawapatikani kutoka kwa uovu kwa imani ya Yesu, basi wanakufa kweli na hawapatikani. Jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi,
Lakini mlio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
lakini tulio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. So ni either tuwe hai kwa dhambi, tuwe hai kwa dhambi, tuendelee katika njia zetu chafu, tuwe tumekufa kwa Mungu katika Yesu Kristo, ama tuwe tumekufa kwa dhambi alafu tuko hai sasa kwa Mungu katika Yesu Kristo.
Amen.
Haina mizani, haina middle ground, haina balance, haibalance kwa mizani. Ni mbili. Uko hai kwa dhambi inamaanisha uzinzi, usherati, ufiraji, uchafu wote unaonekana kwako. Uko hai kwa dhambi, umekufa kwa Mungu katika Yesu Kristo.
Amen.
Next, kama umekufa kwa dhambi, umekufa kwa dhambi inamaanisha hauko kwa uzinzi, hauko kwa mbegu ya Adam, hauko kwa uchafu wote. Uko hai kwa Mungu katika Yesu Kristo. Inamaanisha utatembea kwa utakatifu na haki ya Mungu ndani ya moyo na kwa mwenendo wote.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutamalizia na Romans 8:10. Romans 8:10. Warumi hapo hapo 8 mstari ni wa 10.
Warumi 8 mstari wa 10 maandiko yanasema, lakini kama Kristo anakaa ndani yenu,
Lakini kama Kristo sasa ambao tumemwamini anakaa ndani yetu,
miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi,
huu mwili umekufa kwa sababu ya dhambi,
lakini roho zenu zi hai kwa sababu ya haki.
roho inaishi kwa ajili ya haki.
Amen.
So mtu aliyepata imani ya Kristo na akapokea ondoleo la dhambi na akafa pamoja na Yesu Kristo, akazikwa pamoja na Yesu Kristo, Yesu akifufuka, Mungu akachukua uhai wa Yesu Kristo akaweka ndani, alafu pia sisi tukafufuka pamoja na Yesu Kristo. Mungu anasema huyo mtu atajulikanaje? Ataonekana amekufa kwa dhambi. Yaani inamaanisha mwenendo wake wa dhambi, matendo yake ya dhambi, mbegu ile ya dhambi haionekani. Huyu ndio alikuwa mzinzi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Tangu asikie injili ya Yesu Kristo, haya yote sasa hayaonekani. Amekufa kwa hayo. Kwa maana Yesu anaishi wapi? Ndani yake. So ule uhai uko nao ndani yake unatenda haki tu. Ni haki tu, ni haki tu, si wake, ni uhai wa Yesu Kristo. Kwa maana tumesulubiwa pamoja na Yesu Kristo, sisi tuishi bali ni Kristo aishaye ndani yetu. Huo uhai wa Yesu unaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu apewe sifa kupitia injili ya Yesu Kristo.
Amina. Amina.